Naam, ahlan wa sahlan, sabahul khairi mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika kipindi cha Tuongee Asubuhi, ikiwa ni Jumatatu kabisa, ikiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa mwezi wa 8. Jina langu ni Alhabib Abdullah Othman Feruzi. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na weekend nzuri kabisa, na katika weekend hiyo kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo hapa katika Tuongee Asubuhi ndiyo sehemu sahihi ya kuanza kupata yale yaliyotokea, yanayotokea na yatakayotokea hapo baadaye. Unaweza kushiriki nami katika kipindi cha hii leo kufuatia taarifa zote tulizokuwa nazo, hata huko ambako upo wewe, unaweza ukatutumia maoni yako kwamba pengine kuna ushauri wowote ama kuna changamoto yoyote ambayo mnapitia katika eneo hilo, na daraja kati yangu mimi na wewe ni nambari 0742 91 19 67 au 0696781849, 0696781849. Tutakuwekea hiyo namba hapo baadaye, tayari imeshawekwa hapo. Kwa nitumie maoni yako, lakini kupitia taarifa mbalimbali ambazo utakwenda kuzitazama asubuhi ya leo. Na kutokana na muda tuanze iliyojiri ndani ya habari, alafu tutafika kwenye magazeti. Tukishatoka magazeti tutapita kidogo kwenye ile ajenda yetu ya ubunifu leo tukiwa tunaimalizia, lakini hapo baadaye kwenye mjadala mkuu tutajadili lile swala letu ambalo tuliliacha kiporo la kwa nini vijana wanachelewa kuoa, kwa nini vijana wa sasa wanachelewa kuoa ama hawataki kabisa kuoa. Na hapo baadaye utashiriki nami hapa na nitakuwa na mgeni wangu. Sasa tuende moja kwa moja tuanze kwenye kipengele cha yaliyojiri ndani ya habari, na tuanzie huko visiwani Zanzibar ambako Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshauri kuundwa kwa taasisi maalum itakayosimamia tamasha la Kizimkazi kutokana na mafanikio kiuchumi yanayopatikana katika tamasha hilo. Tutazame taarifa hii.
Funga tamasha la Kizimkazi ambalo limedumu takriban siku 8 katika wilaya ya Kusini Unguja, ambapo miradi mbalimbali ya maendeleo imefunguliwa na baadhi yake kuwekewa mawe ya msingi. Dr. Samia anasema taasisi hiyo itaratibu shughuli zote za maendeleo ya tamasha hilo.
Kutokana na kukua kwa tamasha hili, tumeamua sasa kuanzisha taasisi maalum itakayosimamia na kuendesha tamasha la Kizimkazi. Aidha, tunaomba tamasha hili liwekwe kwenye orodha ya matamasha yanayotambulika rasmi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kwamba liwe kati ya matamasha yanayokuza utalii nchini.
Malengo makuu ya kiuchumi na kudumisha utamaduni na mshikamano umefikiwa kutokana na ushiriki mzuri wa wananchi, wadau sambamba na wadhamini mbalimbali.
Ndugu zangu, tamasha la Kizimkazi lina lengo kubwa la kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Zaidi ya hapo ni kuwaleta watu pamoja, kudumisha udugu wetu na kudumisha mila na desturi zetu.
Hamid Hamisi ni katibu wa kamati ya tamasha la Kizimkazi, anasema lengo la tamasha hilo pamoja na mambo mengine ni kutathmini maendeleo na mafanikio yaliyopatikana ndani ya mwaka mmoja mkoa wa Kusini Unguja.
Hizi zina lengo la kufanya tathmini ya maendeleo yaliyopatikana na changamoto zilizopo kwa kipindi cha mwaka tokea Agosti 2023 hadi Agosti 2024.
Nao baadhi ya viongozi wamepongeza hatua za tamasha hili lililofikia.
Vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Kusini Unguja vimetekeleza vyema wajibu wake kabla ya tamasha na hata wakati wa tamasha, na vitaendelea kutekeleza vyema baada ya tamasha.
Tunakushukuru wewe binafsi pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ushirikiano wake wa kitamasha kudumisha amani na utulivu na kuwa chachu ya kuwaletea maendeleo wananchi.
Tamasha hilo la Kizimkazi limezindua miradi mbalimbali ya maendeleo iliyofadhiliwa na taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za kifedha ambao wameamua kuunga mkono tamasha hilo. Siku 8 za tamasha la Kizimkazi ndio zinatamatika hapa katika uwanja wa Mwehe hapa katika kijiji cha Makunduchi. Nikiripoti kutoka katika tamasha la Kizimkazi, Abdallah Pandu, Star TV.
Asante sana Abdullah Pando kutoka huko visiwani Zanzibar. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee maeneo mengine, tuelekee huko mkoani Mara ambako Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kuwaondoa watu 594,494 kutokana na kukosa sifa za kuendelea kuwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwemo vifo na mambo mengine. Tuitazame taarifa hii.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Jacob Mwambegele na mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhani wameyasema hayo na kuongeza kuwa wale wote watakaobainika kujiandikisha zaidi ya mara moja watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2.
Kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa kisheria, lakini kwa sababu mfumo wetu tunafanya offline, unaweza ukajaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja, ni kweli utaandikishwa, lakini hizi taarifa baadaye sisi tunazipeleka kwenye mfumo wetu mkuu ambao unachakata. Ndio maana tunachukua alama za vidole, picha na zile saini. Hizo taarifa zitakwenda kulinganishwa.
Katika mkoa wa Mara kunataraji kuandikishwa wapiga kura zaidi ya 190,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 17 ili kuwafikia watu zaidi ya 1,015,000.
Ndugu mpiga kura.
Wakizungumza baada ya kupata taarifa hiyo, wadau wa uchaguzi mkoani humu wanaelezea umuhimu wa daftari hilo la wapiga kura kuelekea chaguzi zijazo.
Yaani sasa hivi unaonekana kabisa mnafuata utaratibu, sheria na kanuni za kichaguzi. Lakini ikifika muda wenyewe ule wa uchaguzi, yani mambo ni tofauti kabisa.
Pia awepo mkalimani kwa watu wanaotumia lugha za alama. Huwa kuna changamoto kuchukua taarifa kwa mtu anayetumia lugha za alama katika vituo vya kujiandikishia.
Tume ifanye kama ilivyokuwa mwaka 95. Mlihudumia vyama vyote na mawakala wote. Kwa hiyo pale hata ile tume ilikuwa inaonekana kwamba inatenda haki.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini inataraji kuandikisha wapiga kura wapya takriban 5,586,433, sawa na asilimia 14 ya idadi yote ya Watanzania watakaokuwa wamefikisha umri wa kujiandikisha ili kupiga kura. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Naam, ni maandalizi ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini ule uchaguzi mkuu wa mwakani. Tukiachana na taarifa za ndani, sasa tuelekee katika uga wa kimataifa. Nikupitishe kidogo huko Marekani ambako timu ya kampeni ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris imekusanya dola milioni 550 kwa ajili ya kupiga jeki azma yake ya kuwania urais atakapopambana na mgombea wa Republican, rais wa zamani Donald Trump. Lakini pia taarifa hii inasema kiongozi wa timu hiyo ya kampeni Jean Omel amesema kuwa kabla ya Kamala Harris kutoa hotuba ya kukubali rasmi uteuzi wa chama cha Democratic kuwa mgombea urais siku ya Alhamisi, tayari walikuwa wamekusanya zaidi ya dola milioni 500. O'Malley ameeleza kuwa karibu theluthi moja ya michango wiki iliyopita ilitoka kwa wachangiaji waliotoa kwa mara ya kwanza. Wakati sisi huku tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi ule mkuu wa mwakani huko Marekani nao wanajiandaa kwa uchaguzi wao mkuu. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, tuangalie Papa Francis ametoa wito wa msaada zaidi wa wagonjwa wa Mpox ama monkeypox ama ugonjwa wa homa ya nyani, ambako kiongozi wa kanisa Katoliki duniani ametoa wito kwa serikali na kampuni za kutengeneza dawa duniani kufanya kazi ziada ili kupeleka chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya nyani kwa mataifa yaliyoathirika na ugonjwa huo. Papa Francis amesema maombi ya watu wote walioambukizwa, hasa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokutwa na ugonjwa wa homa ya nyani. Shirika la Afya Duniani WHO mwezi huu lilitangaza ugonjwa wa homa ya nyani uliosambaa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya mataifa ya Afrika kwa dharura ya afya ya umma.
kimataifa. Mtazamaji, kwenye michezo na burudani tutajadili kidogo tutakapofika hapo kwenye magazeti pale kwenye gazeti la Mwanaspoti, basi tutapitia taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na kusoma kile ambacho kwenye magazeti wamekiandika. Jina langu ni Alhabib Abdullah Othman Feruz. Twende mapumziko mafupi, nitakaporejea hapa tutakusomea magazeti, tuangalie magazeti yameandika nini katika ukurasa wake wa kwanza. Kila gazeti tutalipitia. Na barabara kabisa mtazamaji, tuangalie sasa magazeti yameandika nini katika kurasa wa mbele. Kwa gazeti la kwanza hapo tuone gazeti hili la Mena Mwananchi. Huko sijui una gazeti gani Jovin? Sawa, wakati Jovin anaweka sawa hapo swala la gazeti la Mwananchi, lakini gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo imeandika Rais Samia asema kwa nini nilisema Simba aitwe Lissu. Unajua wakati ule katika yale maadhimisho, katika yale maonesho ya Kizimkazi, huko hizo sherehe za Kizimkazi, miongoni mwa vitu vya kuvutia Rais Samia alivizungumza pamoja na kumpa jina ama kutaka jina la yule Simba machachari kabisa aitwe Tundu Lissu. Anasema azungumzia manufaa tamasha la Kizimkazi, malengo yake ya baadaye. Lissu asema rais hajakosea kumuita hivyo, aeleza ilivyo na maana kwa Kinyaturu. Haya, jina la Simba Lissu mwenyewe amelikubali. Haya, aeleza kotini shangingi la wahamiaji haramu mali yake. Ameeleza kotini shangingi, bila shaka shangingi iliyotumika hapa ni aina ya gari, ni gari hilo limepewa jina hilo la shangingi. Haya, ACT wajifungia kujadili utekaji sakata la Ngorongoro, ukurasa wa 4 ndio undani wa taarifa hii. Lakini panya pia tishio homa ya nyani, wataalamu wasema uchunguzi wa virusi na vimelea umebaini wanyama hao pia wanasambaza ugonjwa huo. Lakini 95% hapa imeandikwa 90%. Nasema wataalamu vimelea umebaini wanyama hao pia ni wasambazaji wa virusi vya ugonjwa huo. Na unaona hapo picha ya mtoto ambaye amekumbwa na changamoto hiyo bwana, homa ya nyani. Lakini familia ya mwachia Mungu mwanamke aliyeuawa kikatili. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa mbele. Tuangalie gazeti lingine. Na gazeti la Majira, gazeti la Majira na taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa hapa ni sakata la Ngorongoro. Rais Dr. Samia wakuna wa Tanzania kwa usikivu, wasomi wafagilia utekelezaji wa mradi wa EACOP East Africa. Yo, nadhani ni bomba hili la mafuta bila shaka hili. Haya, lakini mradi huu wa EACOP ambao umeonekana umefagiliwa na hao wasomi. Watu 13 wauawa na tembo Tunduru kwa mwaka huu. Ndani ya ukurasa wa pili utapata ndani wa taarifa hii. Hali yazidi kuwa mbaya huko Gaza, lakini wahamiaji haramu 62 mbaroni wakisafirishwa kwenda Kyela. Serikali wilayani Nkasi yaonya wazazi utumikishaji watoto. TCRA kufadhili elimu washindi wa shindano la hisabati Afrika. Kama unajijua wewe uko vizuri kwenye masuala ya kukokotoa masuala yale sehemu iliyotiwa kivuli, kutafuta X wakati unaiona. Haya maswala yenyewe ndo hayo. Lakini polisi watoa taarifa uchunguzi matukio ya mauaji. Nataka taarifa gani? Hujue polisi wamefahamu kitu gani au wamegundua nini? Basi utafuta gazeti la Majira katika ukurasa wa 4 utapata undani wa taarifa hiyo. Tuangalie gazeti lingine. Haya, gazeti lingine, gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo limeandika matamasha yaimarisha muungano, ataka la Kizimkazi liache alama kwa watu, aagiza ianzishwe taasisi kulisimamia. Wazawa watabiriwa neema miradi kimkakati, lakini Wasira Asifu tija uwekezaji wa serikali. Undani wa taarifa hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini tume yataka vyama visiingilie daftari la kupiga kura. Ukurasa wa 3 ndio wenye undani wa taarifa hii. Lakini mamia wamzika mwanamke aliyeuawa Dar es Salaam. Lakini haisi yaua watu 8 huko Bunda mkoani Mara. Ajali bado zimeendelea kwa changamoto. Watoto 6 wafa wakiogelea skimu ya mpunga. Uangalizi wa watoto, uangalizi wa wazazi unapaswa sasa kuwekwa kwa hawa watoto wakati huu ambako pengine kuna maeneo yana mabwawa, mito, maziwa. Hizi skimu pia lazima kuwe na uangalizi wa kutosha katika hayo maeneo kuhakikisha kwamba kuna mtoto anaingia hapo. Lakini mtoto ashikiliwa uchunguzi kuibwa kwa watoto. Mtoto ashikiliwa uchunguzi kuibwa kwa watoto. Haya, undani wa gazeti, undani wa taarifa hii utapata katika gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa 7. Tuangalie gazeti lingine. Naam, gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru limeandika taarifa mbalimbali. Kizimkazi ya gumzo, hiyo ni taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini TCRA kufadhili wanafunzi 4 walioshinda SAUS, bila shaka hili ndio lile mabingwa wa hisabati wale. Haya, wananchi Moro waitwa kupata matibabu bure Morogoro. Taarifa yenu hiyo. TAWA kuvuna bilioni 27.3 kupitia wawekezaji. Hii ni taarifa nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Bila shaka ni ile mikataba ambayo imesainiwa na yale makampuni mawili katika weekend hii. Lakini mkazi wa Yombo aliyejenga uzio barabarani kulipwa fidia, na lipo fidia kiasi gani na uzio huo? Haya, wakili wa aliyekuwa bosi TPA alalamikia upelelezi. Vyama vya siasa vyazuiwa kuingilia mchakato wa daftari la wapiga kura. Hiyo ni taarifa nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Tuangalie gazeti lingine. Naam, sasa tuangalie kwenye michezo na burudani. Michezo na burudani, kuna taarifa mbalimbali ambazo zipo hapa katika gazeti hili nikuwekea hapa, na kama nilivyokuahidi hapa tutapitia pitia zile habari za michezo na burudani. Haya, Fadlu ni zaidi ya kocha, siri ya ushindi yatajwa, Malone afunguka yote. Na siku ya jana bwana Simba walimtandika mtu miguu ya sturi, yani goli 4-0, walimtandika Fountain Gate goli 4-0, lakini goli kali ama goli ambalo liliwavutia wengi ama kiwango cha mchezaji ambaye kiliwavutia wengi ni mchezaji Jean Charles Ahoua ambaye ameonekana kuwa lulu katika mechi hiyo, akafunga goli moja lakini akitoa assist ama akisaidia upatikanaji wa magoli mawili. Kwa hiyo katika michezo miwili Simba wana goli 7 lakini wana pointi 6. Haya, hiyo ni taarifa kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini Madina afunguka, Madina afunika Uganda. Huyu si ni mchezaji wa kitu. Jumla ya mataji ambayo Madina ameshinda hasa nje ya nchi, Zambia 1, Uganda 2. Sijui ni mchezaji wa mchezo gani, sijui ni tennis, sijui ni gofu, haya sijui ni mchezo gani, lakini hongera bwana Madina kwa kutuwakilisha vizuri. Lakini Chama ashtua, azima kejeli za uzee, Gamondi atangaza vita. Clatous Chota Chama naye alikuwa na mchezo mzuri sana ile mechi iliyopita dhidi ya Vitalo ambako Yanga wenyewe walifunga goli 6-0. Ten Hag Ambogo United, na hii bila shaka ni baada ya kupoteza ule mchezo dhidi ya Brighton. Erik Ten Hag na Manchester United hali si shwari. Tusubiri tuone Manchester United watafanya nini katika msimu huu wa ligi kuu huko Uingereza. Mtazamaji, basi nihitimishe hivyo katika kipengele hiki cha magazeti na nirejee hapa. Nimeona ujumbe wako David, unasema David Ambokile kutoka Mlimba Mikoloshini, unasema swala la kuoa uwezo wa uwezi oa kwa kukurupuka, maana ukimpata binti lazima umchunguzane kwanza ndipo uoe, maana mabinti sasa pasua kichwa kaka. Haya, ameandika hivyo, tutajadili swala hili hapo baadaye muda utakapofika. Sasa hivi twende mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutagusia ile ajenda yetu ya kuhusu masuala mazima ya ubunifu, na leo tutamalizia swala hili la ubunifu na tutaangalia kwenye ule upande wa Ubunifu kwenye ule upande wa utafiti ambao siku juma lililopita tukulimalizia, kwa tutamalizia utafiti, lakini pia tutagusia nafasi ya familia katika kuamsha ubunifu. Twende mapumziko mafupi, nitarejea hivi punde.
Mbezi malamba mawili yo. Mama nguvu njoo. Mama wa nguvu njoo. Siti zipo. Mbezi malamba mawili yo. Oya, jamani mpisheni mama nguvu yo. Anawahi kliniki kune chanjo. Oya, Mbezi malamba mawili.
Mama njoo kae.
Mbezi malamba mawili.
Kweli? Ndiyo. Nimechoka, lakini lazima nimpeleke mtoto wangu akakamilishe chanjo zote.
Mwanao anaonekana mwenye afya. Mbona unampeleka kwenye chanjo?
Wazazi wengi tunakosea hapo tu. Tunapeleka watoto kwenye chanjo zile za mwanzo tu pale wanapokuwa wachanga, lakini wakikua kidogo na wakaonekana wenye afya tunapuuzia, na hilo ni kosa. Mtoto anatakiwa akamilishe chanjo zote.
Liwezekanalo leo, katu lisingoje kesho. Tembelea kituo cha huduma za afya kilicho karibu nawe kupata chanjo. Mtu ni afya, chanjo ni kinga. Tusonge mbele. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Amref Tanzania.
Inywe habari si mwenyekiti wa kitongoji hichi anaomba watu wote tukutane kwenye kijiji pale chini ya muembe sasa hivi. Mumenielewa?
Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi wananchi ndiyo msingi mkubwa wa mamlaka. Kwa hivyo halmashauri ya wilaya tunachagua mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji vilivyopo kwenye kijiji chenu. Jumla wa viongozi wanaochaguliwa kwenye halmashauri ya kijiji chenu ni wasiozidi 25, na kwa pamoja wanaitwa halmashauri ya kijiji. Jumla ya viongozi wa mtaa wanaochaguliwa kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa ni 6, wanaoitwa kamati ya maendeleo ya mtaa. Kwa hiyo wito kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, kila mwananchi anatakiwa akajiandikishe katika daftari la mtaa, linakuja kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20.
Sisi wazee mmetuandalia mazingira gani wazee?
Nyinyi wazee, mama wajawazito na walemavu mumepewa kipaumbele, hakuna kupanga foleni. Wewe pitilisa tu.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Si lazima kusikilizwa na kujieleza.
Hapana, hapana. Unaweza kukata tamaa na kupelekea kujinyonga.
Kwa wazazi wetu sisi tunavyowajua haiwezekani.
Kwanza ni moja ya haki ya binadamu.
Ukiwa nyumbani unaweza ukapigwa, ukatumikishwa kazi nzito na kunyimwa chakula.
Kwa mfano, panaweza kutokea makundi hatarishi sana.
Mimi kwa upande wangu naona sio lazima kusikilizwa wala kujieleza, kwa sababu kila mtu unakuta na matatizo yake na anakuwa na shida zake pia.
Hiyo shati ya shule au sare za shule ulizipataje kama haukujieleza kwa mzazi?
Kwani huyo mzazi alikuzaa ufanyeje? Si uende shule?
Neno psychological torture. Twende, sio Kiswahili. Twende.
Niandike.
Uiandike.
Kijiji cha Rusoko kimebahatika kulima bustani na zinazostawi. Afisa kilimo aliwashauri kuweka mbolea aina ya medemfe ya wanyama.
Kazi yetu kubwa sisi Tuongee Asubuhi ni kuhakikisha kwamba tunakulisha yale ambayo yatakutoa kutoka sehemu moja kukupeleka katika sehemu nyingine, hususan kwa wewe kijana ambaye umekaa hapo unawaza uchumi umekuwa mgumu, ujasiriamali nao changamoto, hujui unakuamuka vipi kiuchumi. Sasa hapa katika kipindi cha Tuongee Asubuhi, tangu majuma kadhaa amepita, tumekuwa na ajenda yetu kuhakikisha tunakujengea uwezo, tunakujengea maarifa, tunakuongezea uwezo kuhakikisha kwamba unaongeza ubunifu katika shughuli yoyote unayoifanya, ambayo kwa namna moja ama nyingine ubunifu utakufanya utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama ni mfanya biashara basi biashara yako itatoka, na kama we ni mwekezaji basi uwekezaji wako utakuwa na manufaa katika eneo hilo. Na mbunifu wetu katika eneo hili au mkufunzi wetu katika eneo hili ni Boniface Ndengo ambaye amejitolea kabisa kutoa elimu hii ya ubunifu kwa jamii ili tuweze kumkwamua kijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Boniface Ndengo yeye ni mkurugenzi wa Hyper PLC. Boniface, karibu tena kwa mara nyingine tena.
Asante sana Alhabibu.
Za Hyper huko mnaendeleaje?
Naona hapa tunasonga masuala ya ubunifu, masuala ya uwekezaji, masuala ya biashara, yaani hiyo ndio chakula chetu kila siku.
Okay. Okay. Na huko mnaenda vizuri eh?
Tuenda vizuri na kliniki yetu. Nikupe taarifa tu kwamba kliniki yetu ya ubunifu, mitaji, biashara na uwekezaji pia inaendelea vizuri.
Okay.
Wananchi wanafuatilia na wanapata, tunawahudumia vizuri kusema kweli.
Sasa sisi kama ni hivi, sisi tunafurahi kwa sababu kile ambacho tunakipeleka kwa jamii kinaleta manufaa.
Naam.
Sasa twende moja kwa moja sababu watu wanasubiria.
Naam.
Wiki iliyopita tuliacha kipengele cha nafasi utafiti katika kukuza ubunifu.
Naam, naam.
Nadhani tuanzie hapo kwanza, tukimalizia alafu ndo tuangalie kipengele cha leo.
Ndio. Ya, shukrani sana Mr. Alhabibu. Nishukuru sana kwa ajili ya kipindi kingine tena leo tunapojaribu kulipeleka mbele taifa letu la Tanzania hasa kwenye hiki kipengele cha ubunifu.
Ndio.
Na mwezi uliopita tulikuwa kwenye maonesho ya Sabasaba ambapo kauli mbiu ya Sabasaba ilikuwa inasema kupafanya Tanzania kuwa mahali sahihi kwa ajili ya shughuli za biashara na uwekezaji.
Okay.
Hayo ni maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba anakusudia ikiwezekana Tanzania iwe ndio kitivo cha masuala ya biashara na uwekezaji kwa ukanda huu wa Afrika, kwamba mtu yeyote anapofikiria biashara na uwekezaji Afrika, basi Tanzania mara moja ije kwenye ukurasa wa kwanza wa mwanzo.
Okay.
Sasa nikwambie tu kwamba tulipokuwa tunajaribu kuangalia ishu ya tafiti, nafikiri wote tunakubaliana kwamba hakuna mwanafunzi anayehitimu chuo kikuu bila kufanya hako ka kipengele ka utafiti.
Ndio, hakuna.
Hakuna mwanafunzi.
Ndio.
Na sasa hoja ni kwamba inakuwaje mwanafunzi aliyefanya hicho kipande cha utafiti chuoni au shuleni, alafu baada ya kumaliza asitumie ule utafiti kuja kutengeneza labda ubunifu fulani au ajira fulani kwa ajili yake yeye na jamii nyingine inayomzunguka. Inakuwaje baada ya hapo tena mtu anakuja kuonekana ana changamoto ya ajira na wakati kafanya utafiti?
Sema Bwana Ndengo, kwenye huu utafiti ambao wanafunzi wanaofanya vyuo vikuu, wote tumesoma vyuo, tunajua kuna watu kabisa tunajua huyu utafiti wake tia maji tia maji, amechukua tu la huku ameweka za huku, mwingine anafanyiwa na vitu kama hivyo.
Ehe. Eh. Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta anamuondoka kule, unaonekana amefanya utafiti, lakini ukifuatilia kwa undani, kumbe huo utafiti wenyewe
Yes. Na amepata maksi nzuri kwenye hilo. Eh. Sasa hicho ndio kitu ambacho kilinivuta mimi kutaka kujua kwamba hivi hizi tafiti, maana tafiti tunashumu kwamba ni eneo la kitaalamu sana ambalo of course mwanafunzi anaweza asifanye vizuri kwa sababu bado anakuwa katika hali ya kujifunza.
Sahihi, yes.
Lakini nataka nikwambie, ukiacha wanafunzi wale ambao huwa wanafanya kwa lengo la kupata marks, na wewe umewatetea kabisa kwamba wakati mwingine huwa ni namna namna ili mradi tu angalau
Sijawatetea, nimekwambia kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukasema fulani amefanya utafiti, kumbe ukija kufuatilia sio yeye, au amekopi na kopesti na vitu kama hivyo.
amekopi na sio. Sasa nikwambie kwamba hili tatizo haliko tu kwa wanafunzi, mpaka pia tafiti zinazofanywa na maprofesa, tafiti zinazofanywa na madaktari.
Okay.
Yani
Ndengo. Profesa naye
nataka nikwambie,
ama ndo tabia ukishazoea utaenda nayo hiyo.
yani ukitaka kufahamu kwamba eneo hili hatujafanya vizuri, Tanzania au tuseme Afrika tunatumia fedha nyingi sana za tafiti.
Okay.
Na moja ya maeneo ambayo of course tunapata misaada mingi sana na sapoti ya wale wadau wa maendeleo, ni maeneo yanayohusisha utafiti.
Okay.
Swali ni kwamba kwa nini hizi tafiti sasa hazizai tija?
Okay.
Ni kwa sababu hiyo hiyo kwamba mtu anakwenda anachukua kazi ya tafiti, matokeo yaliyofanywa kwenye nchi labda zilizoendelea, anakuja analazimisha kwamba yawe ndio matokeo ya tafiti alizofanya yeye huku.
Hapa Tanzania. Okay.
Na ndio maana tafiti zote zinazofanyika ukiangalia asilimia kubwa zile tafiti baadaye huwa haziendi kwenye utekelezaji, zinaishia kutunzwa makabatini na mwisho wa siku tija yake inakuwa ndogo.
Okay.
Yaani laiti kama zile tafiti zinazofanyika na uwekezaji mkubwa tunaowekeza kule kwa ajili ya kufanya tafiti ungekuja ukatafasiriwa katika maisha halisi, ukweli ni kwamba maisha yasingekuwa hivi tulivyo.
Okay.
Maisha yasingekuwa hivi. Kwa hiyo tulisema kwamba tunapojaribu pia kuchachua hii ajenda ya ubunifu kwenye uchumi wa Tanzania, tuambie pia wale watu ambao wanashughulika na masuala ya research, tafiti, kwamba kuna mapungufu kama mawili matatu sisi tumeyaona ambayo huenda yakirekebishwa yatasaidia sana kuongeza tija kwenye masuala mazima ya ubunifu na biashara. Maana unajua lengo kubwa la ubunifu na tafiti zile zinatakiwa kuja kuongeza bidhaa mpya sokoni, kuleta huduma mpya sokoni, teknolojia mpya ambazo zitarahisisha maisha ya kila siku ya watu wengi kwenye sekta mbalimbali, iwe sekta za kiuchumi, sekta za kielimu, sekta za afya, sekta za biashara na kadhalika.
Okay.
Sasa tunaona kwamba moja ya mambo ambayo hayajafanyika vizuri ni kwamba tafiti nyingi zinakuwa sio halisia. Na zinapokuwa sio halisia, maana yake zikishamaliza kufanyika zinakwenda kutunzwa na haziji kuzaa matunda. Hilo ni jambo moja ambalo linaleta changamoto katika eneo zima la tafiti zetu.
Okay.
Tafiti sio halisia. Lakini eneo la pili ni kwamba nadhani pia soko la hawa wataalamu wetu sio kwamba wote wako ambao wanazalisha pia mawazo chanya, mawazo ambayo ni bunifu, mawazo yenye tija. Baada ya pale kulitakiwa kutengenezwe mazingira ambapo wale watafiti watakuwa wanaweza kuuza mawazo yao kwenye jamii, na yale mawazo yao yachukuliwe na kununuliwa na kufanyiwa uwekezaji. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia Wachina wanafanya nini kwenye eneo hili.
Okay.
Wachina wao wanachokifanya, ambapo Wachina sasa hivi ni moja ya taifa linafanya vizuri sana kwenye masuala ya ubunifu, na ukiangalia linakwenda kuteka uchumi wa dunia kwa sababu ya hiyo huo muono wao na mtazamo wao katika masuala ya ubunifu.
Ndio. Maana hata bidhaa nyingi tunaona zinatoka nini China na nini.
Zinatoka China, ni kweli. Na sasa hivi wanafanya mkakati wa kuja pia kuteka uchumi wa Afrika kwa namna fulani.
Okay.
Wao wanafanya nini? Wachina wanachokifanya ni kwamba kwenye eneo hili la biashara ambayo ni nguzo kubwa sana ya uchumi wa nchi, taasisi za elimu ya juu, sekta binafsi na serikali, wao wanakuwa katika namna ya kufanya kazi kwa namna moja, ni kitu kimoja, kwamba ukiwaona hawa makampuni ya Kichina yanakuja huku, kabla ya hapo kila kampuni la Kichina huwa lina mahusiano ya karibu sana na chuo kikuu fulani, ambacho wale watu wa vyuo vikuu kazi yao ni masuala ya tafiti na bunifu ya bidhaa na huduma mpya ambazo zinaweza zikahitajika kabla kampuni za kibiashara hazijaja.
Ndio. Okay.
Sisi ukiangalia sekta binafsi, asilimia kubwa sana tuko mbali sana na wataalamu wetu wa vyuo vikuu.
Okay.
Yaani kuna gepu kubwa kati ya sekta binafsi na taasisi za elimu ya juu. Na ndio maana hatukutani mara kwa mara kwa ajili ya kujadiliana kujua wao wanazalisha nini na sisi tunahitaji nini.
Okay.
Alafu mwisho wa siku lile gap linaposhindwa kujazwa, na ndipo sasa serikali nayo anapata shida ya kuja kuunda sera zinazosapoti masuala ya biashara na ubunifu. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa wadau watatu, serikali, sekta binafsi na taasisi za elimu ya juu, hatuna muunganiko wa pamoja ambao unaweza ukaongeza nguvu sana na kuzaa matokeo yaliyo na tija.
Sasa tunapataje muunganiko?
Huo muunganiko tunadhani hatua ya kwanza. Sisi sekta binafsi tumeanza tunatengeneza makongamano ya ubunifu ambapo tutawaleta watu wa vyuo vikuu, tutawaleta na watu wa serikali.
Okay.
Na sisi kwa sababu sisi ndio hasa watumiaji wakubwa wa tafiti na sera zinazotengenezwa na serikali, tunadhani kwamba kukaa tukasubiri serikali ndio ianzishe hizi ajenda, wakati mwingine pia kama vile tunakosea. Inatakiwa sisi walaji ndio tuanzishe hizi ajenda.
Okay.
Ukiangalia kwa mfano hapa katikati kulianzishwa NGO nyingi sana kwa ajili ya kusapoti masuala ya ubunifu. Lakini nani alikuwa anaanzisha zile NGO? Haya, hizi NGO zilikuwa zinaanzishwa na wataalamu ambao waliamini zitaleta tija, lakini sisi walaji wa zile huduma tunajikuta kwamba hatushiki zile tija zinazoletwa na zile taasisi.
Okay.
Kwa hiyo tumekusudia kwamba Kupitia kliniki hii ya ubunifu, biashara, mitaji na uwekezaji, angalau tuanze na kongamano moja la kwanza, na mwezi wa 11 ndio tumeamua kwamba tuwe na hilo kongamano la kuwakutanisha serikali, taasisi za elimu ya juu pamoja na sekta binafsi, tuzungumze eneo hili la utafiti, bunifu, sera na hatimaye na mazingira ya biashara. Tuone nini tunachokihitaji ili hata hawa watafiti wanapokwenda kufanya tafiti wajikite kwenye maeneo ambayo sisi ndio mahitaji yetu.
Okay.
Sera zinapotungwa na serikali zijikite kuboresha kile tunachokifanya.
Okay.
Isiwe tu ni nadharia, yani kwamba serikali wanajifungia chumbani wanatunga sera, watafiti wanajifungia vyumbani wanafanya tafiti. Tukutane, alafu matokeo ya kile kikao ndio yawe yanazaa maeneo ya kwenda kufanya utafiti, maeneo ya kwenda kuboresha sera na mazingira ya ufanyaji wa biashara.
Sawa. Sawa, tukiwa sasa tunataka kuhama kuelekea kule kwenye ajenda yetu ya leo, na pengine kutokana na changamoto hii ambayo umeieleza hapa ya kutokuwepo kwa muunganiko baina ya hizi pande tatu, pengine ni nini hasa imeathiri hii tasnia kwa kiasi gani?
Naam. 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 Yaani athari ambazo zimetokana na kila mtu kwa kutokuwa kwenye muunganiko.
Yes, yeah, kufanya kazi kivyake. Sahihi.
Naam. Sasa ukiangalia mihimili ya uchumi wa nchi yetu ni of course muhimili namba moja ni sekta binafsi.
Okay.
Na kila mwezeshaji, kwa mfano serikali kazi yake anapojenga mazingira ni kumwezesha sekta binafsi aweze kufanya biashara. Sasa changamoto iliyotokea ni kwamba kwa kukosa huu muunganiko, kwanza tafasiri ya neno ubunifu na uwekezaji ni kama tumeona hatuhusiki sana na eneo hilo.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tumewaachia wageni ndio wanakuja kuanzisha hizo ajenda. Yaani inaonekana kama ajenda ya ubunifu, ajenda ya uwekezaji, ajenda ya utafiti kama vile sio ajenda ya nchi, ni ajenda ya wageni.
Okay.
Kwamba kuna watu wanatuona sisi tunahitaji kuliko sisi tunavyoona tunahitaji zaidi huduma hizo. Na kinachokuja kuleta sasa madhara makubwa au matokeo hasi makubwa ni kwamba zile biashara kubwa ambazo zilitakiwa zibebwe na Watanzania zote kwa sehemu kubwa sana zinahusika na wageni.
Ndio.
Yaani wageni ndio tunawaona kwamba wana haki ya kuja kuanzisha makampuni makubwa ambayo yanatumia sana bunifu za kiwango cha juu. Mfano ukienda kwenye sekta ya madini, tunavyoongea Tanzania leo hatuna kampuni kubwa la madini linalomilikiwa na Watanzania. Tuna makampuni makubwa ya madini lakini yote sio makampuni ya Kitanzania, ni makampuni ya kigeni.
Okay.
Ukija kwenye sekta ya mfano ya ujenzi ambayo ni sekta inayochukua bajeti kubwa ya maendeleo ya nchi, more than karibia trilioni 4-5 zinakwenda huko. Hii tasnia pia ukiongelea zile kampuni kubwa zinazoshughulika kwenye tasnia ya ujenzi, kuanzia ujenzi wenyewe, teknolojia na zenyewe pia kwa asilimia kubwa ni kampuni za kigeni. Sasa kwa kukosa huu muunganiko, maana yake ni kwamba sekta binafsi ya nchi yetu tumejikuta sisi sasa tunabaki na biashara za hizi biashara ndogo ndogo kwa kukosa huu muunganiko.
Okay.
Lakini pia kwa kukosa huu muunganiko, taasisi za elimu ya juu wamejikuta wanazalisha watu ambao wanapoingia huku sekta binafsi wanakuwa tena sio mtaji.
Okay.
Maana wanapokuja huku na wao wanakuwa sasa tena ni watu wa kushangaa walichokisoma na kinachofanyika huku katika uhalisia vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti kabisa.
Ukija upande wa serikali, serikali imetengeneza sera nyingi sana kwa ajili ya kusababisha sisi wafanyabiashara na sekta binafsi tufanye biashara, lakini asilimia kubwa ya sekta binafsi hawana taarifa za kutosha kuhusu sera, taarifa na mifumo ambayo imetengenezwa na serikali kwa manufaa yao. Kwa hiyo kila wakati tunapokuwa katika mijadala kama vile tunajadili kitu kipya, na kumbe hivyo vitu asilimia kubwa vimeshatengenezwa na vipo, vinatakiwa tu kutumika.
Okay.
Kwa hiyo kwa kukosa muunganiko, mimi naona hayo ndio matokeo makubwa ambayo tumeyakosa kama nchi, lakini mwisho wa siku tumeendelea kubaki kwenye changamoto ambazo sekta zenye utajiri mkubwa ambao ungebeba uchumi wa nchi yetu bado hazijawa developed.
Sawa.
Sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, sekta ya madini, zote ukiangalia bado tuko kwenye level ya kiwango cha chini sana cha uchakataji wa zile fursa ambazo zingezaa biashara nyingi na kuzalisha ajira nyingi sana kwa taifa letu.
Haya, na kuzalisha ajira nyingi sana kwa taifa letu. Huyo ni Boniface Ndengo, yeye ni mkurugenzi wa Hyper PLC. Tuko naye hapa kwa majuma kadhaa kwa ajili ya kujadili swala zima la ubunifu, uwekezaji, masuala ya masoko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji ambaye unatutazama Unaweza ukapata maarifa katika nyanja hii ili kuhakikisha kwamba tunakutoa katika sehemu moja tunakupeleka katika sehemu nyingine, hususan katika swala hili zima la uchumi. Sasa tukiachana na kipengele hicho ambacho tulikuwa tunamalizia kile kiporo, sasa tuelekee katika kipengele cha leo. Unajua kunawezekana wakati fulani tumezungumza hapa na Bwana Ndengo, tumejadili swala hili la ubunifu, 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 tukaanza kuulizana ubunifu unapatikana wapi, ubunifu mtu anazaliwa nao, anafunzwa shule ama nini. Lakini pamoja na yote ambayo yamezungumzwa, tuliambizana hapa kwamba familia ina nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba inalea huu ubunifu kutoka kwa huyu mtoto. Sasa leo tunajikita katika sehemu hii, tunaangalia nafasi ya familia katika kuamsha ubunifu.
Naam.
Karibu Bwana Boniface.
Asante sana Alhabibu, ni kushukuru tena. In fact tumezungumza sana nafasi ya serikali, nafasi ya tafiti na taasisi za elimu ya juu, lakini kuna taasisi moja tulikuwa hatujaishika vizuri ambayo nayo ina mchango mkubwa sana kwenye hii nadharia ya ubunifu, ambayo ni familia. Familia, nafasi ya mama, nafasi ya baba, nafasi ya vijana kwenye familia, walezi.
Kiufupi, mlezi yoyote wa familia.
Maana wakati mwingine tusihamishe sana wajibu kwenda kwa watu wengine zaidi.
Wakati tuanzie hapo hapo nyumbani kwenu.
Na sisi tuna nafasi ya kufanya. Kwa hiyo wakati tunafanya tathmini ya kujua kiwango cha ubunifu duniani, ambapo tuliona nchi yetu sisi kama Tanzania mwaka 20 tulikuwa nafasi ya 88, mwaka 21 tukaenda nafasi ya 90, mwaka 22 tukaenda nafasi ya 103 na mwaka 23 tukaenda nafasi ya 113.
103.
Tukaona kwamba kuna haja ya kuangalia kwa nini viwango hivi vinaonekana yani ule tija yetu inazidi kushuka. Na ndipo tukaona kwamba mambo yanayochangia kukuza ubunifu ni pamoja na kitu kinaitwa utamaduni.
Okay.
Utamaduni. Elimu ina nafasi yake, tafiti zina nafasi yake, uwekezaji una nafasi yake, lakini pia utamaduni una nafasi yake.
Una nafasi yake.
Sasa utamaduni ni kitu gani? Utamaduni tunasema ni ile jumla ya maisha yanayomjenga mtu katika jamii yake. Jumla ya maisha yanayomjenga yule kiumbe kuwa mwanadamu kwenye maisha yanayomzunguka.
Okay.
Unaongelea kwenye utamaduni, unaongelea swala la lugha. Lugha ina mchango gani katika kusaidia watu kuwa wabunifu? Unaongelea swala la imani za dini. Imani za dini nazo zina nafasi katika kuamua huyu mtu atakuwa mbunifu, ataongeza ubunifu au atashusha ubunifu. Maana kuna watu wengine Alhabibu wanaamini wao kwamba wewe kila siku ukibaki tu kazi yako ni kusali kwa Mwenyezi Mungu, kuna mambo yatatokea. Yaani hajui kwamba kuna wajibu wa Mwenyezi Mungu na kuna wajibu wake pia wa kufanya. Kwa hiyo imani za dini pia zina nafasi.
Okay.
Ukitoka hapo utakuja kwenye imani kuhusu kazi. Nini tunaamini kuhusu kazi? Kazi ni nini? Sasa hivi hapa katikati kumeibuka pia hii swala la watumishi wa ndani, tunawaita wasaidizi wa nyumbani. Yaani imeonekana pia sehemu kubwa ya malezi inafanywa na hawa watu kwamba madada wa kazi.
Wadada wa kazi.
Yaani imefika sehemu wazazi tumechukua majukumu yetu tumewapa wale watu ambao tunawaita madada wa kazi. Swali linakuja, huyu dada wa kazi ni mtu mwenye upeo kiasi gani ambaye anakaa na mtoto wako masaa mengi? Hivi unafikiri kwamba kule kukaa na mtoto wako masaa mengi anapandikiza nini kwa mtoto? Anajenga kitu gani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilipaswa kumbe eneo hili la wasaidizi wa nyumbani, madada wa kazi, liwe ni eneo ambalo pia lingepewa nafasi fulani na umuhimu mzito, kwamba kama kweli wazazi tuko bize na tumeamua kuchukua hili jukumu kuwapa watu, basi tuwape watu makini ambao unaamini masaa yanapoisha ya mchana, ambayo ndio masaa mengi umemwachia kukaa na mtoto wako, kuna kitu chenye tija ambacho kinapandikizwa kwa mtoto wako.
Okay.
Lakini pia tumekuja tukaangalia kwamba katika hilo hilo dhana la wasaidizi, asilimia kubwa ya majukumu ambayo pia tulipaswa sisi wazazi tuyafanye kuwasapoti watoto wetu, kujenga maisha yao, tunawaacha ya majukumu yale yafanywe na wasaidizi, madada wa kazi na watu wengine wanatusaidia pale nyumbani. Yaani kuna kazi ambazo zilipaswa kufanyika kwa ajili ya kuwajenga watoto kiubunifu, kazi zile tumeziacha kwa ajili ya wasaidizi.
Kwa mfano kazi gani? Tumsaidie mtazamaji Ndengo, tuambie yani moja kwa moja ni kazi gani ambayo kwa mfano mtu ameiacha afu amempa mdada wa kazi.
Hivi Alhabibu, kwa mfano tuchukulie kwenye ajenda ya uchumi. Kazi kwa mfano, kama familia mna mradi wa kuku, kazi ya kulisha kuku, wewe unadhani inatakiwa iwe kazi ya nani?
Ndio.
Inatakiwa iwe kazi ya mtoto wa nyumbani.
Okay.
Kazi ya kulisha kuku, kazi ya kukata majani siku za weekend, inatakiwa iwe kazi ya nani?
Sasa mbona hizo ndo kazi ambazo wanaenda kufanya hawa wasaidizi?
Wasaidizi. Sasa hapo ndipo tunapoanza kuharibu. Yaani tunaona kwamba kuna kazi ambazo watoto wale wakifanya kama vile, mimi sijaelewa dhana yani hasa ya wasaidizi. Kwa nini? Maana nafikiri neno msaidizi ni neno zuri kwamba wale watu wanakuja kusaidia, maana kuna majukumu yanakuwa mengi ambayo tulitakiwa sisi.
Ambayo kwa namna moja ama nyingine pengine nyie mna mambo mengi ya kufanya na nini.
Exactly. Sasa yale mambo mengi yani ndio tuiangalie, yani ni mambo gani ambayo ni mengi yanayosababisha sisi tugawe majukumu kwa wale watu.
Okay.
Na tunapogawa yale majukumu hatuoni kama kuna majukumu ambayo yanapaswa pia yafanywe na watoto, alafu wale wabaki kuwa wasaidizi. Unajua kwa nini tunahimiza ufanyaji wa kazi? Ufanyaji wa kazi ni eneo moja ambalo linazalisha ubunifu sana, kwamba kitendo cha kumpa mtoto wako kulisha kuku, yawezekana katika kuhangaika anaweza akaja na mawazo mapya. Badala ya kila siku mimi asubuhi kuamka nikaanza kuweka maji, nikaanza kuweka chakula, kwa nini sibuni namna rahisi ya kufanya hiki kitu ambayo itanifanya mimi nipate muda wa kutosha kufanya vitu vingine?
Sahihi.
Niliona kwa mfano, nafikiri mwaka jana au mwaka juzi, kuna kijana mmoja alibuni mashine ya kukata chips.
Okay.
Walimuonyesha kwenye social media. Alafu akaulizwa ilikuwaje kuwaje, akasema mimi bana nilikuwa napenda kucheza, lakini mama alikuwa amenibana kiasi kwamba kabla sijaenda kucheza ilikuwa ni lazima nimenye viazi vya kutosha kuhakikisha kwamba biashara yake ya chips inaendelea, alafu nikimaliza ndio niende kucheza.
Mimi ndo nikacheza.
Sasa ndio nikaanza kufikiri ili kazi naifanyaje kwa urahisi ili mwisho wa siku nipate na mimi muda mwingi wa kucheza.
Mimi na muda mwingi wa kucheza.
Katika yale mabunifu na mafikara na udadisi, ndio akafanikiwa kuja na mashine ya kumenya viazi na kukata chips. Umenisoma?
Naam.
Kwa hiyo nachotaka kukuonyesha ni kwamba kazi, imani zetu kuhusu kazi zinasaidia sana kukuza ubunifu au kuhafifisha ubunifu. Tunatamani watoto wanaotoka kwenye familia za wavuvi wanapokwenda shule wasiondolewe katika mazingira yale ya kuzijua kazi za asili. Maana pia tumejikuta kwamba kadri hawa vijana tunavyowajenga katika masuala ya kitaaluma, tunawaondoa kwenye shughuli za msingi zinazojenga uchumi wa familia na uchumi wa taifa letu.
Ndio. Sahihi. Utakuta pengine ni masuala ya kilimo tena hapo hafanyi kijana kwa sababu tu anaenda shule na nini, ndo msomi, ndo mwisho wa siku mwambie msomi ashike jembe, changamoto sana.
Ehe. Naam. Anaenda shule.
Naona ni kazi ambayo ya watu wa hali ya chini hawajasoma.
Ambao hawajasoma. Sawa kabisa. Kwa hiyo tunatamani tuone kwamba ingewezekana wasomi wote walitakiwa wajue kazi ya kulima. Kama kweli sisi tunatoka kwenye familia ya kilimo, basi swala la ajenda ya kilimo iwe ni sehemu ya kitu ambacho yule kijana ataendelea kujengwa ndani ya ile nadharia pamoja na maarifa ya masuala ya kilimo. Na anaporudi ikiwezekana aje na maarifa mapya, na ikiwezekana katika yale maarifa mapya atasaidia kuzalisha bunifu mpya, namna ya kufanya kilimo cha kisasa, namna ya kufanya kilimo ambacho kinatumia teknolojia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunadhani kwa kuwapeleka vijana shuleni tusiwaondoe kwenye shughuli za msingi ambazo zinabeba uchumi wa nchi. Na uchumi wa nchi unabebwa na kilimo, unabebwa na uvuvi, unabebwa na ufugaji. Sasa hivi kuna sekta kubwa imekuja, sekta ya madini. Ukiangalia wale wamama wanaofanya kazi zile kwenye sekta ya madini, yani wamama wengi na vijana wengi wamebaki kwenye zile kazi ambazo zinatumia sana nguvu, na kazi za teknolojia tumeachia wageni, lakini sisi tumebaki kwenye kazi zile ambazo hazitaki teknolojia. Kumbe tunaweza sasa tukatumia pia nafasi hiyo kuamsha ubunifu kwenye maeneo yale, na sisi kama wazazi hilo linatuhusu zaidi. Kwa hiyo nilifikiri kwamba tuliangalie hilo kwenye namna ya kufanya wajibu wetu kama wazazi. Sasa nimebainisha maeneo manne ambayo familia inaweza ikafanya kuchochea ubunifu, kuamsha ubunifu, na hasa kwa watoto na vijana, ili kuisaidia Tanzania na taifa letu kwa ujumla kuongeza idadi ya wabunifu, na hatimaye tuone kama tunaweza hii tasnia ya ubunifu na sisi tukapandisha takwimu zetu, maana kama mlivyoona zinazidi kudorora.
Zidi kushuka.
Sasa eneo la kwanza ambalo tumeliona ni eneo la kazi.
Kazi.
Yaani eneo la kazi ni eneo ambalo linaweza likisimamiwa vizuri na familia litaamsha ubunifu, kwamba lazima pamoja na kusoma vijana wawe na shughuli za kufanya nyumbani ambazo zinahusisha shughuli za kiuchumi.
Okay.
Lazima vijana wawe na ratiba ambazo zinawahusu maeneo ya nyumbani kuamsha, kufanya shughuli za kiuchumi. Na kwa kufanya vile Wazazi lazima tusimamie yale maeneo na kila wakati tuwatake wale vijana kufikiri namna mpya ya kuongeza ubunifu kwenye zile shughuli.
Okay.
Yaani kama wewe tumekupangia kulisha kuku, hatutaki kila siku tu ulishe kuku kwa staili ile ile. Tunataka bana, baada ya mwezi tukute angalau umeongeza tija kwenye namna unavyolisha kuku.
Umeongeza kitu, unalishaje kuku?
Exactly. Kama wewe tumekupangia kazi ya kulima bustani, ya kuhakikisha kwamba bana familia sisi tutanunua mchicha na mboga za majani kutoka kwako. Ukitoka shule kila siku matuta yako mawili ya mboga za majani tunayataka. Maana yake utakuwa unamfanya yule mtoto kuongeza ubunifu namna ambavyo inaweza ikasaidia kumfanya kila wakati aje na mawazo mapya yatakayosaidia kuboresha kazi yake.
Sawa, tuangalie eneo la pili.
Eneo la pili ni eneo la utalii.
Utalii.
Tulisema kipindi vilivyopita kwamba moja ya mambo yanayosaidia kuamsha ubunifu ni masuala ya kuona kwa macho.
Okay.
Sasa wakati mwingine unajua, ukiwa unaona mambo yale yale kila siku, unakutana na watu wale wale kila siku, pia Alhabibu, yawezekana namna yako pia ya kufikiri mambo na kutengeneza mbinu mpya pia inapungua. Kwa tunahamasisha wazazi ikiwezekana wapange ratiba za watu kuhusisha familia kwenda kwenye maeneo ya utalii.
Okay.
Na nimeona watu wengi sana wanapoongelea utalii wanaongelea wanyama.
Ndio.
Nafikiri tufanye maboresho kidogo. Wanyama ni eneo moja, lakini kuna utalii unaitwa utalii wa viwandani.
Kuna vitu vingi hivyo. Okay.
Yaani siku moja chukua familia yako nenda katembelee kiwanda fulani. Katembelee kiwanda fulani, uone namna zile mitambo zinavyofanya kazi, uone namna kitu fulani kinavyozalishwa, uone namna ambavyo bidhaa inatengenezwa kutoka kwenye malighafi na kuwa bidhaa.
Sema hii kweli napaswa tufanye maboresho hapo, maana watu wengi wanapozungumzia swala zima la utalii unakuwa ni wanasema, nikaa najiuliza mtu akienda kuangalia wanyama anakuwa anapataje masuala ya ubunifu?
La utalii.
Kumbe unachozungumzia ni utalii wa namna hiyo.
Naam. Ni utalii kwa dhana nzima ya utalii.
Kumbe okay.
Kwamba kuna huu utalii wa viwandani, kwenda kutembelea maeneo ya viwanda na kujifunza namna ambavyo wale mbinu mpya wale watu na kupata historia, mlianzaanzaje mkafika hatua hii, ilikuwaje ukapata wazo mpaka ukafikiria kwamba kitu hiki kinaweza kikafanyika.
Mbinu zinazotumika kule sasa hivi.
Sasa yale mambo yanasaidia pia kuamsha uwezo wa ubunifu wa vijana. Kwa hiyo tunaona kwamba hilo ni eneo ambalo familia tunatakiwa tufanye.
Sawa, tuende kwenye eneo la tatu. Eneo la tatu.
Eneo la tatu, lazima familia tuwe na mijadala. Mimi nimeliita ni bunge la ubunifu. Yaani familia nyingi tunafanya ibada nyumbani kila jioni kabla ya kulala, asubuhi tunapoamka tunafanya ibada. Nafikiri kwamba kile kipindi cha ibada tunaweza tukakiongezea session, tuwe na kipindi pia cha bunge la ubunifu la familia.
Ambalo linafanyaje hilo bunge?
Bunge la ubunifu maana yake ni kwamba kupitia vile vipindi watoto wapewe nafasi, kila mmoja kwa nyakati zake kuja na leo umejifunza nini, leo umegundua nini, leo umeona nini tofauti. Wewe kama mzazi kuna changamoto umeiona kubwa mahali, hebu leta katika mjadala, waambie bana, kuna changamoto hii imetokea mtaani kwetu, kuna changamoto hii katika wilaya yetu, kuna changamoto hii katika mkoa wetu, tunafanyaje?
Tunafanyaje?
Watoto wapewe nafasi ya kujadili na kutoa mapendekezo yao na namna mpya ya kuja na mabunifu ambayo yanaweza yakatatua zile changamoto. Yaani tusiishie tu kuona kwamba wajibu huu ni wa serikali, wajibu huu ni wa mtu fulani, tuufanye pia kuwa ni wajibu wetu.
Sawa.
Kwa hiyo mabunge ya ubunifu yatasaidia kuongeza udadisi utakaosaidia kuamsha ubunifu wa wanafamilia, ubunifu wa vijana, na ninaamini kwa namna hii tutakuza takwimu zetu za kibunifu.
Sawa. Sawa, tukienda kwenye eneo hilo la mwisho.
Jambo la nne ni tunaziita ni ziara za kutembelea maeneo yenye changamoto.
Okay.
Yaani familia itengeneze ratiba ambapo inaweza siku moja ikawachukua watoto ikawapeleka hospitali kuona jinsi ambavyo watu wanahangaika na kutaabika na changamoto ya afya. Alafu watoto wapate nafasi ya hii kitu kilitokeaje mpaka huyu mtu akawa katika hali hii.
Mpaka ikawa kwenye hali hii.
Tunaweza tukafanya nini? Nini kikifanyika kinaweza kikasaidia kutatua tatizo hili? Maana yake pale pia utakuwa unasaidia kuamsha uwezo wa ubunifu wa vijana, uwezo wa ubunifu wa watoto. Na kwa namna hiyo ninaamini kwamba mambo haya yakifanyika, huu utakuwa ni mchango mkubwa wa familia katika kujenga familia zenye watu wabunifu, familia ambazo zitakuja kuleta tija kwenye uchumi wa nchi yetu.
Okay. Ndengo, sasa muda sio rafiki, tumalizie hapa.
Naam, naam. Naam. Naam.
Tunamalizaje? Bila shaka utatoa na namba ambayo watu kama watakuwa na mawazo, na maswali yao na nini kwenye swala la ubunifu watakutafuta wenyewe.
Naam. Nakushukuru. Kwa ninapomaliza niseme mambo matatu. Jambo la kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha familia mbalimbali na wadau ambao wanaona kwamba hiki tunachokifanya kitasaidia, na kwa sababu hiyo wajisajili kwenye kliniki yetu, klabu zetu za biashara na ubunifu, na wanapotaka kujisajili Basi watapiga namba hizi hapa. Tuna mifumo mitatu ambayo inaweza ikawawezesha kuwaleta kwenye network yetu. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa menyu yetu ya kusajili wabunifu. Hii unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya leli. Ukipiga kutoka mtandao wowote, basi itakupeleka kwenye uwanda wa Haippa, na pale uchagua kujisajili, na utajisajili kupitia Academy B500. Ndio tumeipa hilo jina kwa ajili ya kusapoti ubunifu kwamba ni Academy B500, Academy B500. Ukijisajili pale utakuwa umejisajili kama mbunifu, kama kijana ambaye unataka tusaidiane kuongeza ubunifu kwenye tasnia hii ya ubunifu. Lakini pia unaweza ukatembelea tovuti yetu ya www.haippa.net. Haippa yetu ni HAIPPA alafu .net.
Okay.
Ukiingia pale pia utatupata, lakini pia anaweza akatupigia, akapiga namba yangu moja kwa moja 0755 947 943, 0755 947 943. Akipiga ile namba pia atakuwa amekuja kwenye familia ya ubunifu. Tutajadili vitu fulani pale na kushauriana nini tunaweza tukafanya. Lakini pia niendelee kuwakaribisha wale ambao mnaweza kutembelea vituo vyetu vya huduma. Tuko Mwanza eneo la Nyamanoro, Dar es Salaam tuko eneo la Kisutu, lakini tumefungua kituo kipya cha kliniki ya ubunifu pale Nyamuhongoro stendi kwa ajili ya watu ambao wanapita. Unaweza kukuta wakati mwingine mtu ana haraka, hapati muda wa kutosha, alikuwa anasafiri, basi tumemwambia tumefungua kituo chetu cha huduma kliniki ya ubunifu, biashara na uwekezaji pale stendi ya Nyamuhongoro. Akifika pale, nenda tu ofisi za Haippa, utapata pale huduma na utakuwa umeingia kwenye familia yetu. Lakini tatu, tunaandaa maonesho makubwa ya ubunifu mwezi Novemba. Kwa hiyo wabunifu wajiandae, na wanapojisajili kwenye huo mfumo wetu, basi tutawapa maelezo ya kutosha kuhusu nini tunakwenda kufanya kwenye kongamano hilo la ubunifu ambalo litakuwa limeambatana na maonesho kusapoti masuala ya ubunifu na hatimaye tuweze kuongeza takwimu na tija katika tasnia hii ya ubunifu. Nakushukuru sana Bwana Hale Habibu.
Karibu sana, karibu, karibu sana mtazamaji. Huyu ni Boniface Ndengo ambaye ni mkurugenzi wa Haippa PLC ambaye tuko naye kwa majuma kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuongezea maarifa kuhusiana na swala lazima la ubunifu, uwekezaji na masoko. Mimi ni Alhabib Abdallah Othman Feruz. Ndengo, asante sana kwa ajili ya watazamaji wangu, bila shaka watakuwa wamepata maarifa mengi sana.
Shukrani.
Mtazamaji, twende mapumziko mafupi. Nitakaporejea hapa sasa, tutaingia katika mjadala wetu ambao tulikuwa tumeweka kwa muda mrefu sana kuhusiana na masuala ya kuoa. Kwa nini vijana hawataki kuoa? Pengine kuoa kuna umuhimu gani? Pengine sasa tukifanya kipindi labda vijana huko watatoka, ataanza kupeleka hizo mahari kwa hao mabinti ambao wanataka kuwaoa. Sasa twende mapumziko mafupi, nitarejea hapa na mgeni wangu mwingine ambaye atatupitisha hapo. Nimeona meseji zenu, nitakuja kuzidurusu ama nitazisoma nitakapokuja kwenye mada hiyo ya kuoa.
Si lazima kusikilizwa na kujieleza.
Unaweza kukata tamaa na kupelekea kujinyonga.
Kwa wazazi wetu sisi tunavyowajua haiwezekani.
Kwanza ni moja ya haki ya binadamu.
Ukiwa nyumbani unaweza ukapigwa, ukatumikishwa kazi nzito na kunyimwa chakula.
Kwa mfano, panaweza kutokea makundi hatarishi sana.
Mimi kwa upande wangu naona sio lazima kusikilizwa wala kujieleza, kwa sababu kila mtu unakuta na matatizo yake na anakuwa na shida zake pia.
Hiyo shati ya shule au sare za shule ulizipataje kama haukujieleza kwa mzazi?
Kwani huyo mzazi alikuzaa ufanyeje? Si uende shule?
Neno psychological torture. Twende, sio Kiswahili. Twende.
Niandike.
Uiandike.
Kijiji cha Rusoko kimebahatika kulima bustani na zinazostawi. Afisa kilimo aliwashauri kuweka mbolea aina ya medemfe ya wanyama.
Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya.
Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye Tuongee Asubuhi iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi, kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Dunia inapiga hatua na kasi ya maendeleo ni dhahiri. Ujenzi wa miundombinu, kilimo, uchumi na biashara, uvuvi, ufugaji na madini. Na bado dunia inatakiwa kuwa sehemu salama kwa viumbe na mimea. Ingawa shughuli za kibinadamu ni sababu mojawapo ya uharibifu wa mazingira, ni jukumu letu na njia sahihi ya kuhifadhi mazingira na asili. Haya yote utayapata katika kipindi cha Mazingira. Itakupa mbinu na mpango mkakati wa kujilinda na kuyahifadhi mazingira na kuhakikisha tupo katika mazingira yenye afya na ustawi, huku tukiwa katika mazingira sahihi. Tanzania Kesho.
Wa Afrika kabisa. Wasifu wa mwanamuziki,
Heshimu kila binadamu, kesho yako hauijui.
habari motomoto, mafanikio, changamoto, visa na mikasa kede kede.
Mungu mwenyewe ndiye anajua atakayekulipa.
Kutana na mwamba BJ akikuzungusha pembe zote za Afrika, akikupatia burudani safi ya muziki wa Kiafrika. Jumamosi saa 10 jioni na marudio Jumamosi saa 4:30 usiku. Ni hapa Star TV pekee.
Naam, sadakta barabara kabisa mtazamaji, bila shaka unaendelea kututazama hapa katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, na hapa tupo katika mjadala wetu wa siku, na hii leo tunajikita na vijana. Leo tuko sambamba na vijana. Tumeanza vijana kuwajenga kwenye swala zima la kiuchumi, na sasa tunaelekea katika swala hili la kijamii ambalo limekuwa likizungumzwa siku baada ya siku, na changamoto hii ya vijana kuchelewa kuoa imetajwa katika maeneo mbalimbali kila wakati. Vijana akiulizwa kwa nini hutaki kuoa, kwa nini umechelewa kuoa, nakwambia sijajipanga, kuna 1 2 3 na vipi. Sasa leo hii tumeweka mjadala hapa wazi ili tuone ni kwa nini na wewe kijana ambaye huko hapo unatutazama wakati huu, unaweza sasa ukawa ndo wakati wako kutuambia kwa nini hujaoa. Una miaka 28, 30 hapo upo tu, upo tu. Na nakumbuka wakati fulani kuna kiongozi kuna Mtanzania mwenzetu mmoja alisema, alitoa maoni yake kwamba kuwepo sheria, kuwepo na sheria kwamba ifike miaka kadhaa kijana kama hujaoa ufungwe jela ama upewe adhabu. Sasa tusifike huko, tuanze kuangalia kwa nini sasa hivi kuna changamoto hii ya kuchelewa kuoa. Wakati huo wazazi wetu akwambia mimi nilikuwa na miaka 18, miaka 20, 16 nikaoa, hususan katika maeneo ya pwani. Vijana miaka 20 kukuta ameoa ni jambo la kawaida. Sasa lakini bado changamoto katika maeneo haya mijini kumeonekana kuna shida sana kunapokuja swala zima la kuoa. Sasa hili swala la kuoa ni swala la kijamii, lakini pia ni swala la kiroho ambalo lenyewe linahitaji kwanza si tu kwenye jamii, manake limeandikwa hata katika vitabu vya dini, na kwa Waislamu naambiwa kabisa ndoa ni nusu ya dini. Yani kama unataka kuikamilisha dini basi nusu yake ni kuoa. Sijui kwa upande wa Kristo, lakini pia na kwa wenyewe najua wanahamasisha sana kuoa, kwa sababu kuoa kuna umuhimu mkubwa. Sasa hapa leo nimekuwa na mgeni wangu ambaye mara kadhaa huwa tunajadili masuala haya ya kijamii, na huyu ni mchungaji Zakaria Ngenila ambaye ni mchungaji katika kanisa la New Life Outreach. Atatuambia hapa liko wapi na katika maeneo gani. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mtangazaji wa kipindi hiki. Ya kama ambavyo umekwisha kutambulisha majina yangu ni mchungaji Zakaria Nginila Ikigo.
Okay.
Niko Kisesa pale Bujora na ninachunga katika kanisa la New Life Outreach.
Okay.
Ndio.
Unajua wakati ule kinashukwa wenyewe miaka 18 tu, 20 tayari kaoa hapo.
Ndio.
Lakini sasa hivi kuna vijana miaka 25, 26, 27 hapa kwambia bado bwana 30, bado bado kidogo, bado bado kidogo. Unakaa na vijana wengi pale na huwa unawafunza mara kadhaa masuala haya ya ndoa na nini. Hivi wanasemaje wenyewe kwenye swala hili na ndoa? Wenyewe wanasemaje?
Ya, nitakuwa na maeneo kama manne matano ambayo nitapita kutokana na uzoefu ninavyokaa nao vijana, naongea nao na unajifunza wanakosa kitu gani kinachowapelekea kwa namna moja au nyingine waweze kuchelewa kuingia kwenye hii taasisi ya ndoa.
Okay.
Na kabla ya kuendelea sana, labda tuseme ndoa ni nini, maana tusije tukaongea tu bila kuijua ndoa ni ipi tunayoiongelea.
Pengine mtu anajua tu akimwita mwenzio akakaa pale.
Ya, sasa tuijue tunapoongea ndoa ni nini. Ndoa ni muunganiko wa mwanamume na mwanamke kimwili kwa pamoja wanapoungana kwa ajili ya tendo lile la mahusiano, hapo ndio tunaita hiyo ni ndoa.
Okay.
Ni mwanamume na mwanamke na wala si vinginevyo.
Okay.
Ikija vinginevyo, hiyo sijui, hiyo sio ndoa, wala haijawahi kuandikwa, lakini nayo ifahamu.
Hiyo sio ndoa.
Na kama ulivyotangulia katika vitabu vya Kiislamu vinasema ndoa ni nusu ya dini. Hata sisi Mungu anatuhimiza kwamba mtu huyu si vema akae peke yake. Maana Mungu aliliona mtu akikaa peke yake kuna afya ya akili inayopungua, kuna changamoto za kutosha.
Oh, changamoto, kuna changamoto.
Kwa hiyo ninapoendelea kukaa na vijana kanisani, mtaani, tunapoendelea kuishi, ninaendelea kujifunza kwamba kuna vitu wanavyovikosa, kuna maelekezo yanayopungua, lakini kuna mambo mengine yanayowagusa ambayo hawana uwezo nayo, wanahitaji kusaidiwa ili kufikia kutoka kwenye hiyo adhama ambayo inawakumba leo kwamba vijana wanachelewa kuoa.
Okay. Ndio.
Sasa kuna sababu nyingi zinazopelekea hata wafikie hapo.
Okay.
Nikianza na jambo la kwanza, ni jambo la mila na desturi. Mwanzo, labda kwa ajili ya uchache wa population tuliokuwa nayo, ilikuwa ni rahisi sana kukaa na vijana na wakafundwa na wazee na wakaelekezwa na wakaonyeshwa umuhimu wa ndoa, umuhimu wa kuoa, thamani ya kuwa na mke. Maana wazee walikaa na vijana kwenye vile vikome, wakajaribu hata kuwaelekeza kwa wanawafanya ili waone wazazi wao kama vile ni role model wa familia, wa kutengeneza familia, wa namna ya kuoa, utamfanyaje mkeo, utamtreat vipi.
Okay.
Kwa watoto walilelewa katika mazingira ya kufundishwa tangu mwanzo, walijua uthamani wa kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Sasa leo hii labda niongelee jambo ambalo linapelekea watoto hata wasipate haya maadili kutoka kwa wazee, kama ulivyosema kwamba mwanzo ilikuwa ni miaka 17, 18, 20 tu mtu tayari ameshachukua jiko na maisha yanaendelea.
Okay. Unachukua jiko tena kwenye hili kwa namna tena Jovin hapo andika kwa nini vijana anachelewa kuoa au kuolewa. Iweke kuoa au kuolewa, ziwe pande mbili, yani weka hapo kuoa mkato kuolewa, ili sasa hawa wengine nao wasione tumewatenga au wasione hili jambo ni la wanaume tupo.
Au kuolewa. Sawa sawa.
Twende sasa tuanze. Umezungumzia hapo swala la familia wakati huo ambalo lilikuwa linahimiza pengine hilo.
Yeah. Ndio.
Sasa hivi vipi wazazi wameacha kuwahimiza wa vijana wao kuoa?
Sasa hivi kuna jambo ambalo limeingia. Kwanza niseme jambo la elimu. Vijana wengi sasa wana mwamko wa kusoma, lakini ndio dunia ilikofika.
Okay.
Unakuta mtoto anaanza darasa la kwanza ataenda mpaka chuo. Kwa muda mwingi anakuwa yuko chuoni, muda mwingi hayuko na wazazi.
Okay.
Muda mwingi anajifunza elimu aliyonayo. Kwa hiyo hata muda anaokaa shuleni ni mrefu kuliko kule mwanzo. Mwanzo ilikuwa ukimaliza tu la saba, hamna cha kuendelea, basi ilikuwa ni lazima utengeneze familia.
Ya, na kwa wastani ukipiga mahesabu mpaka mtu afike chuo pale miaka 18, miaka 3 ya chuo, 18, 19, kama 21, 22 hivi yuko chuo hapo.
22, 22, 23 mtu ndio anamaliza chuo. Sasa tukiangalia kwa haraka tu tutaona vijana wanachelewa ukilinganisha na zamani. Ni kweli zamani walioa mapema kwa sababu hawakuendelea sana. Hivyo maliza tu la saba, huyu binti aliolewa na huyu kijana alioa.
Kuoa.
Kwa hiyo ilikuwa
Lakini sasa hivi hamna kuoa bila darasa saba, huyo anatakiwa aende shule.
huyu anatakiwa ende shule. Sheria za sasa zinasema kwamba bado ni mtoto atakiwa ende shule, umemnyima haki ya elimu. Kwa hiyo inabidi mtoto aendelee kusoma,
Na ukikaa vibaya unafungwa.
unafungwa. Sasa ila tukirudi tu kwa laumu vijana, tunaanza kwa laumu moja kwa moja bila kuangalia kuna kigezo hapa tumekiweka kwamba watoto wapate elimu.
Okay.
Hasa wanapoenda kupata elimu hii, mara nyingi wanatoka wakiwa na 23 mpaka 25, ndipo anarudi kwa wazazi. Na anaporudi muda mwingi amekaa chuoni, mazingira tena hayakopu kati ya elimu aliyoipata na anavyorudi nyumbani, anakuta bado sasa anaendelea kujitafuta.
Hey, sijajipanga, nimetoka chuo, nimetoka tu chuo, sasa nachukuaje mke moja kwa moja?
Nachukuaje mke? Sasa nikiachana na hilo swala la elimu, nakuja jambo la tatu sasa ambalo ni uchumi.
Uchumi.
Uchumi hiyo naweza nikasema ni mgogoro wa kiuchumi, maana mzazi huyu ameinvesti hela yake nyingi kwa ajili ya kumsomesha mtoto huyu. Kama kijana angekomea darasa la saba, mzazi huyu alikuwa na ng'ombe 10, alikuwa na uwezo wa kutoa ng'ombe 3, 4, 5 akamwozesha kijana huyu, maana zizi lake lilikuwa limependeza. Lakini kijana anapoendelea na elimu, mzazi huyu anaendelea kukamliwa kila leo, anauza mifugo yake, anauza ng'ombe yake, anatumia rasilimali zake kuhakikisha kwamba kijana huyu anaenda kumaliza chuo. Kwa anapomaliza kijana hana pa kwenda, na mzazi tayari hana kitu, kimeshakombwa chote kwa ajili ya kulipia elimu. Kwa hiyo nakuta wote wako kwenye mgogoro wa kiuchumi.
Okay.
Familia iko kwenye mgogoro wa kiuchumi, kijana yuko kwenye mgogoro wa kiuchumi.
Na kijana naye
Halafu kijana hapo anaambiwa sasa umekuwa, unatakiwa uoe.
uoe na oaje wakati
Anaoaje? Kwa hali ya kawaida kwamba anapokuwa na muunganiko wa hawa watu wawili, ni lazima baba ndiye ana jukumu la kuilea familia. Yeye ndiye mtafutaji na mama ni mwandaaji wa vile vilivyotafutwa.
ndio vilivyotafutwa na baba.
Sasa inakuwa ni kazi kweli kweli kwa kijana huyu kumwambia aoe, wakati familia ina mgogoro wa kiuchumi na yeye mwenyewe ana mgogoro wa kiuchumi.
Cha wiki iliyopita tu hapa kuna rafiki yangu akaniambia, unajua unapooa tena ni Bernard tulikuwa tunazungumzia swala hili. Akaniambia unapooa, yani kimsingi unakuwa na familia tatu. Yani unakuwa na familia yako, unakuwa na familia ya kwenu, alafu una familia ya mke wako, ile pia nayo ni ya kwako.
Ndio.
Kwa hiyo hapo wewe baba lazima ujipange kweli kweli kuhakikisha hizi familia zote unazihudumia ipasavyo.
Ndio. Kwa hiyo hii imekuwa ni sababu kubwa ya kuwafanya vijana hawa wachelewe kuoa. Maana wakiangalia kesho yake haioni. Kila akijaribu kutafuta kazi, na tumeweka vigezo mara nyingi tukitoa matangazo ya kazi inaonyesha kwamba ina uzoefu wa miaka 3 kazini, miaka 5 kazini. Inamlimit kijana huyu, ana elimu nzuri, ana uwezo mzuri wa kufanya kazi, lakini anakosa uzoefu kazini. Anaendelea kusaka na kusaka na kusaka miaka 3, 4, 5, anajikuta amefika miaka 30, 30 na hana uwezo wa kuoa. Tayari huyo ana tatizo la afya ya akili.
Lakini kuna wengine mchungaji, ukiyatazama, mimi na rafiki zangu wengi tu ambao tumesoma nao na nini, wenyewe amemaliza shule, amekaa kidogo tu ameoa.
Ndio.
Sana. Na sio kwamba nyumbani kwao maisha nini safi, hapana. Yaani ni kawaida tu kama mimi. Chukua tu ameoa, mwingine tayari na familia yake na vitu kama hivyo. Wengine wanataja swala zima la pengine ni uoga tu upo kwa baadhi ya watu ama ni nini, lakini kwa sababu wengine mbona wanaweza kufanya hivyo licha ya kwamba mmetoka sehemu moja na familia zenu zinafanana, lakini mwenzako ana ule uthubutu. Ama kuna wengine ni waoga tu wakisema hapana, ngoja kwanza nisubiri.
Ya, na hata kuna msemo wa Kiswahili unaosema samaki mmoja akioza wote wameoza. Lakini sio kweli kwenye tenga lile mmoja akioza Ni wa kumuondoa tu, wengine wanaendelea, unachapa maisha.
Wengine si unamtoa tu huyu, wengine wako vizuri.
Kwa sio kweli kwamba tunaposema vijana wanachelewa kuoa hatumaanishi ni wote, lakini tunaangalia ile asilimia kubwa wamekuwa wakichelewa kuoa, na ndio maana limekuwa kama vile ni janga, na ndio maana limekuwa likiongelewa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa ni kwa nini? Ndio hizi sababu ninazoelekea kuzitaja.
Okay.
Hata huko tutafika kwamba ni nini kingine kinachopelekea, role model wetu ni nani, tunajifunzaje juu ya ndoa.
Mm. Mm.
Leo watoto wengi wanalelewa na mkono mmoja, wanalelewa malezi ya upande mmoja, wanaona migogoro ya kifamilia katika familia wanazokulia. Kwa hiyo inaanza kumwathiri mtoto tangu utotoni, anaanza kujiuliza kama kuoa ndio huku basi hakuna maana. Kwa hiyo anapata psychological effect tangu akiwa mtoto. Na leo marumbano yamekuwa ni mengi. Unajua ni kwa nini? Ni mgogoro tu wa kiuchumi pia. Panapokuwa na mgogoro wa kiuchumi, mara nyingi na magomvi yanakuwepo, mara nyingi na wivu unaongezeka.
Ah, ndio. Kwa kuwa tu uchumi umeshida, uchumi ukiwa umetetereka, yani kuna mambo mengine nayo yanaanza kuibuka hapa.
Unaona, yanaibuka tu hata ambao hayakuwa na sababu ya kuibuka, nayo yanaibukia hapo. Kwa najikuta kwamba kijana huyo anakuwa ni mwoga kuingia kwenye taasisi ya ndoa, maana anajaribu kuona alikotoka, aliona baba na mama walivyoishi, marumbano yalivyokuwa, jinsi mama alivyopigwa, jinsi baba alivyopigwa. Kwa anakuwa muoga wa kuingia kwenye taasisi hii, maana role model wake akiwaangalia kwamba hawakuwa na raha yoyote, walikuwa ni watu wa shida wakati wote. Lakini jambo jingine ambalo naweza nikaliongelea kwa vijana hawa ni kwa nini wanachelewa. Wakati mwingine ni sisi wazazi tumesababisha.
Kwa nini? Nisababishaje?
Leo hii nikiwa na binti yangu kasoma, amemaliza chuo, wewe Othman ukija ili umpose binti yangu, akiwango nachokuwekea yani kinavuruga akili.
Ah, mahari nayo kubwa, mnaweka mahari kubwa milioni 50.
Mahali, yani mahali tunaweka mahali kubwa kana kwamba mahali ile ndio inaenda kurudisha gharama nilizozitumia kumsomesha binti yangu.
Okay.
Sasa inayo imekuwa ni changamoto kwa vijana.
Naweka mahari kubwa bwana, mimi ndo najitafuta.
Mimi nimeona sehemu tumeenda kubageni, tunafika tunaambiwa kumpata binti huyu leteni milioni 10. Sasa ukituangalia sisi wote tulioenda milioni 10 iko wapi? Na wanajisifu binti yetu amesoma.
Milioni 10. Ndio, si ni gari hiyo, unapata gari kabisa hiyo milioni 10.
Binti yetu amesoma. Kwa hiyo unapokuja kumwambia binti yetu, sasa tunasahau kwamba mahali sio kumuuza binti.
Kuoa hapa. Au inawezekana wanapima uwezo wa mkwe yao badala ya kumuuliza mkwe unafanya kazi gani ama una uwezo gani wa kipesa, wanakutajia mahari ya namna hiyo ili waone kama utaweza kuilipa milioni 10, basi wanaona si haba, binti yao hataenda kuteseka. Mchungaji.
Hiyo tu ni kutofikiri kwamba ndoa ni makubaliano ya hawa wawili ili waishi pamoja, maana mpaka wafikie hatua ya ndoa kila mmoja amempima mwenzake, wameridhiana, wameweka mipango ya mbele ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi, na wakaona kwamba wanaendana, na ndio maana wanafikia hatua ya kutangaza kwenda kufunga ndoa.
Okay. Okay. Hii na wameridhiana hao.
Sasa sisi wazazi sometimes tunaingilia na wakati mwingine tunawachagulia.
Okay. Mm.
Na nikikuchagulia Othman kwamba mimi simtaki mwanamke huyo, nenda ukamuoe binti fulani, kwa dunia ya leo matokeo yake ile ndoa haitadumu. Mwanzo vijana walichaguliwa na wazee wao.
Eh.
Wazee walikaa wakaona Othman ana uwezo wa kumuoa Rukia, kwa sababu walikaa na kuangalia tabia ya Othman na Rukia, wakikaa pamoja hawa wanaendana.
Mm. Wanaendana. Ndio.
Lakini leo nafasi hiyo kwa wazazi haipo, ni vijana wenyewe ndio walio na maamuzi, wanatafutana wao.
Okay. Wanatafutana.
Sasa wamepatana huko, kijana hana uwezo wa kuoa, anakija kwa mzee, mzee anamwambia endelea, maana mmepatana nyinyi huko, mmeelewana nyinyi huko, hilo ni jukumu lako. Mimi nishamaliza kazi yangu, ni kukusomesha, na mimi nimeshamaliza mzigo wangu, nimeutua. Sasa kijana huyu hana kazi, akijiangalia hana uwezo wa kuendesha maisha ya kila siku, matokeo yake anaogopa kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Na jambo ambalo nitasema ni la kipuuzi kidogo, lakini ndio uhalisia, kwamba hili jambo ndio limekuwa jepesi mno.
Mm.
Hii bidhaa inapatikana kiurahisi mno.
Mm.
Ukitaka kujifunza ya maisha jinsi yalivyokuwa mepesi, mimi kwa kuwa natokea maeneo ya chuo cha Sauti, ninaona vijana wale wanavyoishi, wanaanza kuoana kabla
Okay.
Kabla hawajaoana.
ya kuoana.
Okay.
Unaona? Kwa watoto wanazoea maisha ya ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Tena na nilikuwa nataka nikuulize hapa mchungaji, kwa sababu tunaweza tukasema huyu kijana hana uwezo wa kuoa, lakini unakuta hapo anakaa na binti ama pengine anaweza akae naye, lakini yupo na binti wa mtu ama mpenzi wake, wapo kwenye mahusiano na anajitahidi, mashallah, anatoa mwenyewe nini huduma kama kawaida. Yule binti akitaka kusuka, huyu bwana anafanya nini? Anatoa pesa. Akitaka kula anatoa, sijui akitaka nguo pengine huyu bwana anapambana anatoa, lakini wakati huu huu anasema mimi bado sijajipanga kuoa. Sasa mbona hizi huduma anazitoa?
Sasa wakiwa chuoni kuna wengine wanapata ile boom, lakini kuna wengine wanaomba pesa kutoka kwa wazazi. Kwa vijana wanaishi maisha ya kuiga, maisha ambayo sio halisia.
Okay.
Wanajaribu kuiga maisha ambayo sio halisia. Sasa wakitoka chuoni sasa, alipokuwa na uwezo wa kumwambia baba leo kinahitajika hiki, baba leo kusina kitu.
Toka pale
Sasa huko kwa mzazi pale utaomba nini? Utaendeshaje maisha na huyo binti?
huenda enda atakuomba mzazi, atakwambia sio ushatoka shule, tusaidie sasa nyumbani.
Umeshatoka shule we sasa, sasa na wewe fanya, sisi tumeshamaliza. Zizi lilikuwa limejaa, leo naliona halina kitu. Ni wakati wako wa kulirudisha ili zizi lijae.
Okay.
Sasa nimeona maisha wanayoyaishi pale chuoni kwamba vijana wengi wanachoka, maana wanapigana, wanaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa kabla ya wakati wa kuingia kwenye ndoa.
Kabla ya wakati wa
Vijana kuna wanapigana kweli kila leo, wana wivu wa kutosha, maana wanaishi maisha ya familia kabla ya kuwa na familia. Akitoka hapo ameumizwa mara nyingi, kwa hiyo anaiogopa kuingia ndoa, na anaona kila binti
shaachwa mara kadhaa. Okay. Pengine ana changamoto hiyo,
ana changamoto, na anaona mabinti wanavyozunguka, yuko na huyu, yuko na yule, yuko na yule. Hasa ile nayo
anasema pengine wote ndo wako hivyo.
pengine wote wako hivyo, kwa hiyo inamletea uoga.
Ama binti, kwa upande wa binti naye akiona vijana
Na binti naye anamuona kwamba vijana wote wako hivyo, maana anaona kaingiza huyu, katoka huyu, kaingia huyu.
tena, wanawake wana tabia moja ambayo sio nzuri, kuwafananisha wanaume na mnyama, sema wanaume wote ni nani, sio tabia nzuri kabisa. Sasa ukitazama kuna hii dhana ya kwamba kila mtu anakuja na riziki yake.
Ndio.
Pengine unaweza ukawa haujajipanga kijana kwa sasa, lakini ukaoa. Baada ya kuoa sasa pale ndo milango ya riziki ikafanya nini, ikafunguka.
Ikafunguka.
Ama kama binti hauko sawa sasa hivi, lakini baada ya kuolewa pengine na mume wako ndo ikawa baraka imeingia pale ndani, milango ikafunguka. Unatafuta na mumeo ama unatafuta na mkeo. Hili lina ukweli ama uhalisia kiasi gani?
Hili lina ukweli kabisa kwamba ni wengi waliochukua hatua ya kiimani, hatua ya kishujaa, wakawa maana mkono mmoja, mikono miwili ni heri kuliko mkono mmoja.
Okay.
Huyu akichanga na huyu akichanga, mkikaleta kanusu na kanusu, aka mwisho sio kanafanya kitu kizima, kwa maisha yataenda.
Kizima.
Lakini kuna jambo jingine pia ambalo nilikuwa naliongelea hapo kwamba kuna ile hofu. Kijana wa kiume anaweza akampenda kijana wa kike, na kijana wa kike yule akawa na kauwezo kidogo kuliko kijana wa kiume.
Tatizo hilo.
Hilo ni tatizo ambalo pia limewafanya vijana wengi waogope kuingia kwenye taasisi ya ndoa, kwamba pale mabinti wetu wanapokuwa na kauwezo kuliko wavulana, akikuzidi kipato, ina maana wewe sauti ndani imepotea.
Anakuzidi kipato pale. Utatoaje sauti wakati upo kwake?
Sasa na hiyo ingawa tunaambiwa ni mfumo dume, lakini hiyo imekuwepo tangu mwanzo kwamba alipomwona Adamu yuko peke yake akasema nitakufanyia na msaidizi wa kukusaidia. Kwa hiyo baba ni kichwa cha familia na mama ni msaidizi kukifanya hicho kichwa kiweze kuleta maono na kuiongoza familia.
Okay.
Sasa ikibadilika, mama akavaa vazi la baba, tayari huo ni mgogoro katika familia.
Tuko na changamoto hapo eh?
Kwa vijana wengi wanaogopa hata kuapproach mabinti ambao wanaka unafuu kidogo, wanaka uwezo, inakuwa ni woga.
Una uwezo unaona kabisa, mbona mimi natembea
Hata kama binti atamtamkia kijana wa kiume leo kwamba ise mimi nakupenda, tutengeneze familia, kijana bado hata amini hiyo sentensi, ataona hapa kwamba ninategwa kwa ajili ya maisha tuliokuwa na mfumo tulio nao, kwamba mwanamume ndiye atamwanza mwanamke na mwanamume ndiye anatakiwa angalau awe na kawezo ili impe sauti ya kuiongoza familia.
ndani
Ukikosa sauti ya kiuchumi, wewe hata ile confidence inapungua. Na kuna wanawake wanasema mimi nitaolewaje na mwanamume ambaye hajiamini?
Okay.
Kujiamini, mwanamke anatakiwa kuone wewe mwanamume unajiamini, una sauti.
Unakemea, unaelekeza.
Okay.
Sasa ukizidiwa uchumi, mwanamke sauti utaitoa wapi?
Sauti unatoa wapi? Yaani mamlaka unatoa wapi?
Sasa kwa mambo haya yanawafanya pia vijana wa kiume wachelewe kuoa, lakini hata wao wa kike wanatamani kuolewa, lakini waoaji hawapo.
Mm.
Maana kuna hiyo dhana kwamba mabinti wakiwa na uwezo basi wewe ujue unaenda kunyanyasika. Lakini pia hayo ni mentality tu.
Mm.
Tunahitaji tuwajenge sasa vijana wetu kwamba vyote ni vya kwenu, vyote ni vya kwenu, lakini ni kutumia pia akili kumjenga mkeo ili apate kukujua.
Okay. Okay.
Tangu mlivyoanza mahusiano ya mwanzo kwenye uchumba, mlikubaliana nini, mliishije? Shida nao siku hizi vijana hata kwenye uchumba hawakai siku mbili tatu, anatangaza ndoa, harusi inafanyika.
Ndoa. Ndoa akikaa mwezi tu shachoka.
Akikaa mwezi anagundua kumbe nilivyomwona alikuwa amekunja makucha na sasa anayaachilia. Lakini katika maandiko yanasema ukianza tendo la ngono ili mapema, unachoka mapema, nguvu zako unazimalizia kwingine.
Mm. Okay.
Unapokuja kuingia kwenye ndoa tayari umekwisha kuchoka.
Unakuwa umechoka sana, unafika umechoka sana. Mtazamaji, tunajadili, niko na mchungaji Zakaria hapa, tunajadili swala hili ama changamoto hii ambayo ipo katika jamii kwa wakati huu wa vijana kuchelewa kuoa ama kuolewa. Na hapo bila shaka wewe mwenyewe unamfahamu mtu ambaye unamfahamu kabisa huyu kijana anapaswa kuoa ama kuolewa, na unaona kabisa hajaoa ama hajaolewa, na sababu ndio hizi ambazo tunazitaja. Usiniulize mimi kama nimeoa au sijaoa, hilo sio swala lako, lakini msingi sikiliza nini ninachokizungumza hapa na mchungaji. Sababu ndio hizi zinatajwa, pengine ipo moja ambayo inanigusa mimi. Mchungaji, nitasoma ujumbe wenu uko mwingi, naomba basi ngoja nianze hapa kupitia huu ujumbe, maana naona message ni nyingi sana, alafu tutarejea kwa mchungaji. Huyu anaitwa Twaribu kutoka Mbagala. Swala la kuoa, anasema swala, usipige simu mtazamaji, naomba utume tu ujumbe ili tupate nafasi nyingi kwa watu kuchangia. Anasema Twaribu kutoka Mbagala, swala la ndoa kwa vijana sisi, anasema chanzo kufikiria bila ya kuamua uwezo, kufikiria bila kuamua. Uwezo kila mmoja anao, riziki ni Mungu, hakuna anayejua mshahara wake mtu kesho yake kwa ufanisi wa kazi yake kuongezewa au kupunguziwa. Ameandika hivyo Twarib. Lakini Hassan kutoka Morogoro anasema hata sheria zetu za 50-50 zinachangia kushindwa kuoa, wanawake wanakuwa sawa na wanaume. Ameandika hivyo. Ni kweli kwa sasa vijana wanaishi ndani ya ndoa wakati bado. Cha msingi wazazi, wachungaji na mashekh watusaidie kufundisha maadili yaliyo sahihi. Huyu ni Elimu kutoka Kiela, Mbeya. Asante sana kutoka Mbeya bwana. Nelson Makere yuko Mwanza Ilemela. Kaka hapo msitafute mchawi wakati mnajua fika kwa mwanaume ameumbwa mbadala, alafu mnawapa haki sawa, nao wanaitumia vibaya haki sawa hiyo. Ameandika hivyo. Haya bwana, hongera sana mchungaji kwa darasa zuri. Mimi nafunga ndoa tarehe 7 mwezi wa 9 2024 katika umri wa miaka 32. Habakuki Thomas kutoka Kasulu, Kigoma. Asante sana Habakuki, tutaangalia namna ubwabwa huo wa tarehe 7 bwana, tusikosane kesho kutwa hapo. Haya, huyu anasema anaitwa Hashimu Juma kutoka mkoa wa Lindi. Vijana anachelewa kuoa, maisha magumu. Ameandika hivyo tena, ameikoleza kweli kweli. Mimi naona haki sawa imeangalia sana kwa wanawake, wanaume hatuna sauti, ndio maana wengi hatuoi. Tafuta sauti bwana, tafuta sauti ndugu yangu. Vijana Daudi kutoka Maramba, Tanga anasema vijana kuchelewa kuoa ama kuolewa, sababu kubwa iliyo ni kujipanga katika jambo hilo na maamuzi pia, maana wengine hawapendi kuoa na baadhi yao wanaepuka majukumu na afadhali apite pite mtaani ila sio kuoa. Ameandika hivyo. Ameandika hivyo ujumbe mwingine hapa, kwa sababu wanawake haya, kwa sababu wanawake nasi tunajirahisisha sana, ndio maana wanaume sasa hivi hawaoi mapema. Okay, alilizungumza hili mchungaji, huduma inapatikana kirahisi sana hiyo. Kuoa ni lazima ukita usipo usijelewa ujumbe wako, ukita usiwepo duniani, usio ukitaka uishi milele duniani oa. Rasta Mlulu yuko Dodoma. Okay, ukitaka usiishi duniani mwenyewe anaamini ukioa unaishi miaka mingi. Naitwa Nicholas Kadende yupo Geita.
Yes.
Jamani, Star TV tusaidieni kupaza sauti, tumetapeliwa ardhi yetu na tumekosa msaada ngazi zote za mkoa wa Geita, kuanzia Katani, Kaseme na viongozi wakubwa. Sapoti tunataka kwa viongozi wa kijiji cha Katangalo na wanakijiji tu. Haya, hili limwafikia wahusika.
Lakini Helen kutoka Mwanza Isamila anasema wanaume kuoa au wanawake kuolewa, anatakiwa ajipange, ajue namna ya kuendesha familia na ataishije na familia. Ndio maana wanaume wengi au wanawake wanachelewa kuoa au kuolewa, ndio maana wanasema mpaka nijipate. Haya, asante sana Helen. Lakini habari za asubuhi, mimi naitwa Juma Yahya. Maoni yangu kutokana na ugumu wa maisha kwa vijana pamoja na wanawake wa kisasa tofauti na vijana wa zamani. Wakati wa kisasa ni changamoto sana sana. Wa kisasa maadili hawana kabisa kabisa. Bwana huyu. Haya, zingatia bwana matumizi ya H na A ndugu yangu. Huyu anaulizia habari za Simba. Saidi saizi kutoa anasema ni kipaji. Kuoa ni kipaji, kama huna kipaji ni pasua kichwa. Wanawake wameondoa hamu kwa wanaume kuoa. Waliopo kwenye kuolea hawana utii kabisa. Wanaokuwa wanajifunza wa kutoka kwao, sasa imekuwa changamoto kumpata mke sahihi. Sijui itakuwaje tuendako. Faustin Zakaria ameandika kwa uchungu sana Faustin. Abdurrahman Moita wa Usariva anasema Arusha huko wengi hushindwa kuoa kwa sababu ya vikwazo kutoka kwa familia na wanaotarajia kuoana, na shauri familia kupunguza mambo mengi kwa wanandoa watarajiwa, ndio yale masuala ya mahari milioni 10. Naitwa Hassan Sulemani yuko Kilosa Ilonga. Vijana wengi waoga maisha, riziki anatoa Mungu, tuoeni tujaze dunia. Kuoa mapema kunasaidia kukomaa kiakili, ameandika hivyo. Ukioa unakomaa kiakili. Hili swala hili la kukoma. Haya, huyu mchungaji, ndoa ngumu sana, yani tuombee sana, ameandika hivyo huyu bwana. Mama Abi kutoka Katoro, waoaji na waolewaji walikuwepo enzi za mababu, kwa sasa tunadanganyana tu, ameandika hivyo bwana. Kwa sasa hivi tupo bwana waoaji, ndugu yangu. Amos anasema kuoa kazi. Christina anasema changamoto ni kwamba kutojiamini kwa vijana. Huyu Christina yuko Manyara, vijana hawajiamini ndio maana hawaoi. Huyu mwingine anaandika uhuni mwingi sana, ameandika hivyo, uhuni pengine na changamoto. Nisome ujumbe tatu hapa mwisho. Anaitwa Mahmud Kagambo kutoka Bukoba. Sababu ya vijana wengi kuchelewa kuoa kwa sababu ya elimu. Unakuta kijana anamaliza chuo na miaka 25 na akimaliza hapo aanze upya mtaani kujitafuta, so unakuta muda unaenda na bado hajaoa. Kweli hii inakuunga mkono ndugu yangu hili. Isa Juma kutoka Same Kilimanjaro, mimi ninavyoona baadhi ya wazazi wengine wanachangia, maana huwageuza watoto wao wa kike kuwa mitaji. Alafu hili inaonekana linatajwa sana katika maeneo mbalimbali, huenda wazazi kweli mjitathmini. Habari za asubuhi, Neema Pasco kutoka Kinondoni. Swala la kuoa sasa hivi wanaume wanaamini kuwa na wanawake wengi ndio jambo la msingi kuliko kuoa. Wanawake wengi sana mabwana. Christina kutoka Iringa, wanaume wanachelewa kuoa kwa sababu wanawake tunajirahisisha sana, ameandika hivyo. Vijana wanachelewa kuoa kwa sababu wanaogopa majukumu, hawataki kujishughulisha. Huu ni Simon amesema hivyo. Kaka naitwa Mweta, kuoa si kitu kidogo cha maisha ya sasa. Pambana sasa ndugu yangu. Habari za asubuhi, naitwa Msauzi kutoka Mwanza. Vijana wa kiume kuoa ni kazi kutokana na tamaa walizonazo wanawake kiasi cha kukosa uaminifu. Loveness yeye anaandika kutoka Tanga. Shida kubwa ipo kwetu wadada, tunajirahisisha, so hii ndio maana hawaolewi. Rehema naye anasema kutoka Sumango, tunaogopa kuolewa kwa sababu walio kwenye ndoa wanateseka, ameandika hivyo. Mchungaji, ukiangalia hapa maoni mengi yameelemea upande wa wanaume. Wanaume wengine wananyosha vidole wanawake, pengine hakuna mwanamke sahihi, pengine hakuna mwanamke sahihi na mambo kama hayo. Upande wa wanawake, kwa upande wa wanawake nao ni wachache ambao wamezungumzia kwa nini wao wanachelewa kuolewa. Sababu nyingi ambazo tumezitaja hapa zinamnyosha kidole mwanaume moja kwa moja. Kwa upande wa wanawake wenyewe ukoje upande wao?
Ndio. Basi tukienda upande wa wanawake, kwamba ni jambo kubwa linalokosekana hapo ni mafundisho, kwamba ni mafundisho yanayokosekana, mwanamke awe vipi kwa mwanamme ili wapate kutengeneza familia, wajengwe vipi, hata anapokuwa na kipato kumzidi mme wake, amuheshimu namna gani mmewe, ili aweze kuwa encourage hata walio nyuma waweze kuingia kwenye ndoa, au hata vijana wa kiume waweze kuona kumbe hata ukioa binti aliye na uchumi mzuri kuliko wewe, kumbe inawezekana kutengeneza familia.
Okay. Inawezekana, eh?
Sasa kinachokosekana mafundisho, ninachosema kwamba vijana leo wanajifundisha wao kutokana na teknolojia tulionayo, ni wao wenyewe wanaingia kwenye wavuti mbalimbali na kujipatia maarifa huko.
Okay.
Lakini kule mambo mengi yanayoongelewa ni juu ya ngono, wala sio juu ya mapenzi.
Okay. Kuna utofauti kati ya ngono na mapenzi.
Kuna utofauti hapo kati ya ngono na mapenzi.
Okay.
Kwa kule utakuta muda mwingi wanafundishana namna ya kufanya ngono, lakini sio jinsi ya kuwa na mapenzi. Kwa mapenzi ni zaidi ya ngono.
Okay.
Unaona? Kwa vijana wanajifunza mambo mengi sana juu ya ngono, style, namna na hivi, na wanadhani hiyo kwamba ndio ndoa, ndio ndoa yenyewe.
Ndio ndoa yenyewe.
Ndoa ni zaidi ya hilo tendo.
Okay.
Ndoa ni mapenzi, namna ya kumheshimu mwenzio ni upendo. Ndoa ni upendo, kuheshimiana, kunyenyekea, kuthamini, kuchukuliana, kuvumiliana. Hiyo ndio ndoa inayotakiwa. Kule hawafundishwi sana, kule watafundishwa tu mambo ya ngono, uende mara ngapi ili akujue wewe ni rijali na mambo kama hayo.
Dume kweli kweli.
Na binti naye ataambiwa ukaeje, ufanyeje ili mmeo akuone wewe ni mweledi katika mambo haya ili asitoke.
Okay.
Lakini hayo mimi nasema nikasema kadogo sana, nikazawadi tu, lakini watoto wetu inabidi tuwafundishe namna ya mapenzi, namna ya upendo, namna ya uvumilivu, namna ya kuchukuliana. Na hayo yakishawajaa, basi kila mtu atakuwa na uwezo wa kuoa na kuolewa, hata kuwa na hiyo hofu ambayo inatujia leo.
Mm. Okay.
Lakini jambo jingine ambalo limeleta hofu pia ni hizi harusi, sherehe za harusi.
Okay.
Zinaleta shida sana.
Shida ipi sasa mchungaji wakati?
Utakuta sherehe ya harusi imetangazwa, tutakuwa na harusi ya Bwana Othman. Simaanishi hivyo, nachukulia mfano, tutakuwa na harusi ya Bwana Othman mwezi fulani, basi michango itaanza.
Ah. Okay.
Tutaendelea kuchanga, tutapata huenda milioni 10, 15, huenda 20. Lakini cha kusikitisha na cha ajabu, na ndivyo ilivyo leo, utakuta wale maharusi wanaenda kupewa zawadi kati ya milioni 20 iliyochangwa, wakipewa hela nyingi sana ni milioni 2 au milioni 2.5.
Mm. Okay.
Nyingine imeenda wapi? Tumeingiza kwenye gharama ambazo hazina sababu za msingi. Tunaenda kula chakula usiku ule cha shilingi 20,000, unakila saa 6 za usiku, pleti moja unauza 20,000. Lakini unaenda kwenye ukumbi ambao hadi ile utautumia masaa mawili au matatu tu, maana maharusi mara nyingi wataingia kati ya saa 2 ukumbini au saa 2:30, lakini saa 6 inatutaka tutoke ukumbini.
Mm.
Ukumbini nimeulipia kati ya milioni 3 mpaka milioni 4. Ukumbi ule utapambwa kwa milioni 2 mpaka 3, ambao ni kwa masaa matatu tu unaokaa ukumbini.
Okay.
Lakini huna gari, siku unataka upande gari la milioni 1, la 700,000, la 800,000. Mara baada ya hapo unarudi kupanda kwenye daladala kama kawaida. Sasa tumekuwa na ufinyu kidogo wa kuwatisha hao vijana na kuogopa namna ya kuingia kwenye ndoa hizi, akiwaza sherehe za harusi jinsi zinavyowagharimu. Wengi wanatoka wana madeni ili kufuti hizo gharama, ashone hizo nguo, sijui waende location, wafanye nini. Unajikuta gharama zinakuwa kubwa kiasi kwamba zinawaletea hofu vijana hawa. Na ukiangalia kwenye maharusi leo, kama huwa unaenda, watu tumebadilika, tunaenda kwenye harusi na mikoba.
Mm.
Nikiletewa pale sijui natakiwa bia kadhaa, soda kadhaa na nini, nitakunywa moja au mbili, zingine naanza kupakia kwenye
Unaanza kuweka ukawapelekee nyumbani.
watu. Ukiwachunguza wanavyotoka, walivyobeba, utadhani wamebeba mabomu.
Wewe mama nani umeweka nini humo?
Sasa umeweka nini? Vinywaji. Hasa lengo ni kuwasaidia hao au ni kurudi na vinywaji nyumbani?
Okay.
Kwa mimi nadhani pia katika hilo tupate elimu, tunawaogopesha wa vijana, maana tunatumia gharama kubwa bila sababu za msingi.
Mm.
Lakini mimi ningependa kusema hivi kwamba tuwachangie milioni 20, sina shida, lakini tutumie basi sisi milioni 2 nyingine tuwape ili hao vijana wakaanze maisha.
Nyingine tuwape hawa.
Maana kama tumechanga milioni 20, kwani kuna shida gani nikipata vindizi viwili na kafinyango viwili vya nyama kwa usiku huo na nikarudi nyumbani? Kuna sababu gani nitumie plate 20,000? Kwa nini situmie 3,000 au 5,000 kwa usiku huo? Kwa nini sinywe soda moja au bia mbili, whatever?
Mm. Nadhani watu pia wanapaswa sasa kufahamu kwamba ile pesa ambayo anaitoa ni kwa ajili ya kuwasaidia wale maharusi, lakini sio upate ukaile pesa yako.
Maharusi wale, sio kwamba lazima nikaile hela yangu.
Nadhani watu ndo kuna alama nyingi ambazo tu wanazitoa, nimeenda nimekula kidogo, kwani ulienda kula?
Ulienda kula, wewe ulienda kuwasapoti hawa ili wakaanzishe familia. Sasa tukirudi hapo tutakuwa tumefikia. Ndio maana mwanzo walioa mapema, kwa sababu vijana hawa walipewa vitu wakaenda kuanza maisha, walipata mtaji hata wa kujenga.
Okay.
Walipata mtaji hata wa kuanzisha biashara. Leo badala ya kupata mtaji tunawanyang'anya hata kile kidogo walichonacho.
Leo mtu anatoa 50,000 alafu anakuja mmekula chakula kidogo, kile chakula cha 50,000. Ndugu yangu, ile pesa uliyoitoa ni kwa ajili ya kuwasaidia wale watu wanapoenda kuanza maisha. Lakini kwenye swala la hizi sherehe, mimi nilishasema mtoto wa mtu akijichanganya hakutakuwa na sherehe, ni kukaa chini tu, mmemaliza jambo lenu shwa,
Yaani mimi nitafurahi sana, na labda tu niseme kwa mimi kanisani,
saa moja tu mmemaliza shughuli yote.
mimi kanisani kwangu tunamalizana tu hapo hapo kanisani.
Sema kunakuwa na ugumu upande wa pili, wagumu mno kukubali hilo jambo.
Sasa ni mafundisho na kuishi maisha artificial. Tunataka tukae kwenye magari hayo ambayo hayana hata maana kwetu.
Okay. Lazima tupige mawifi tena nao, lazima tufanye nini hiyo. Haya. Nisome hapa ujumbe mara ya mwisho, maana ujumbe mwingi kweli kweli, sijui kama nitamaliza. Wewe ambaye utabahatika basi nitasoma ujumbe wako. Anasema wengi wanashindwa kuoa kwa sababu siku hizi hakuna heshima. Ameandika hivyo. Thomas Kulwa yuko Kakubilo Geita. Yeye anasema mabinti wengi hawataki kujiweka tayari kwa wanaume, bali kutokana na malezi, umri mdogo, kusharuhusiwa kutoka nyumbani, kasharuhusiwa kutoka nyumbani na wazazi. Jamani, watoto wa kike hawabebeki, ameandika hivyo. Abasema habari za asubuhi, anaitwa Daudi kutoka Mwanza. Kwa wanaume kwa sasa kuoa ni ngumu, maana wanaume wengi sana wamekuwa wakifanya ngono na ametumia neno baya hapa na hawa wadada ambao amewataja, lakini ametumia neno baya, hivyo hawezi akawaza kuoa, ameandika hivyo. Lakini huyu Benjamin Kitete Kibana anasema vijana wanashindwa kuoa kuolewa kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi nitakuwa nazipunguza hizi message maana ni ndefu kweli kweli. Ukioa sawa na kupata boda ya mkataba, lazima ujitume tu ili familia iende sawa nyumbani. Haya, ndugu yangu, boda ya mkataba tena. Hussein Chaga kutoka Kigoma, swala la kuoa limekuwa changamoto sana, ameandika hivyo. Huyu anasema habari za asubuhi, Neema Pasco kutoka Kinondoni, swala la kuoa sasa hivi wanaume wanaamini kuwa na wanawake. Okay, huyu ujumbe nilishosoma umejirudia tena. Lakini sasa mnatushaurije sisi vijana ili tusio waoga tukawa na nia nzuri ya kuoa, tusio na fikra mbaya? Amesema hivyo. Tunawashauri vipi? Tunakushauri uoe ndugu yangu. Mchungaji uko vizuri kwa ufafanuzi, ameandika hivyo. Renatus kutoka Arusha, sababu ya kuchelewa kuoa ni elimu, wengine wanamaliza wana umri wa miaka 28. Haya, ameandika hivyo, asante sana. Lakini Twaribu, nishasoma ujumbe wako bana. Akasema alafu pia darasa la ndoa kwa wanaume hamna, na upande wa wanawake mpaka wafundu wengine wapo masomoni, anajua wapi mambo ya ndoa, ameandika hivyo. Kutoka Dodoma, Tanzania, wanawake hawaeleweki. Ukimwacha miezi miwili kwenda kutafuta, ukirudi utakuta ametafuta bwana mwingine. Haya. Habari hapo, mimi naona kuona kuolewa hatuna hofu ya Mungu na binadamu wa leo hawana uvumilivu, hawana hofu. Kwa majina kwa jina lake ni Shakira kutoka Kongowe, anasema siku hizi wanaume wamekuwa waongo sana. Akaweza kukwambia nitakuoa, mwisho wa siku anakubwaga. Ameandika hivyo. Wanaume tupunguze kuwabwaga hawa bwana. Stanislaus kutoka Tanga Pangani anasema mwanaume kuoa ni lazima kujipanga, asije akarudi kwao kisa kulala njaa. Si mmekubaliana bwana. Shida na lando hizi. Mimi naitwa Masunzu Maisha, nipo Geita. Anasema ni kutokana na kipato ndo maana vijana anachelewa kuoa. Sema mama ndio sababu wao wanawadanganya watoto wa kike. Siwezi ishi na mwanamke atakayekuwa kichwa yeye, ni ngumu. Ndio ni mapatano na mpango kamili wa Mungu. Nitaishia hapo. Ujumbe wako, tunachelewa kuoa kwa sababu wanawake wa kisasa hawana nidhamu kabisa, ameandika hivyo. Huyu ametuma hello hello. Huyu mwingine ameandika tunachelewa kuoa, ndo huyu ambaye nimesoma. Vijana wote tujengwe katika maadili kabla tujaingia kwenye ndoa. Ndio maana tunakujenga taratibu taratibu hapa. Tutaweka siku moja darasa la ndoa hapa kwa wanandoa wapya. Shida kubwa ni wanawake, wanasema ni sisi wanawake tumezidi kujirahisisha. Laiti tungekuwa na msimamo wanaume shida zao wasingepata pa kumalizia, wangetuoa, tuache kujirahisisha. Huu ni break kutoka Zanzibar. Haya. Tina anasema wanawake tunaogopa kuolewa kwa sababu wanaume wengi hawajui wajibu na majukumu yao. Hapa sasa kuna 50-50 Tina. Jennifer kutoka anasema wababa wasofu sana, akikuoa leo kesho Yupo kwa mwingine, ameandika hivyo. Sajo kutoka Lindi, nitasoma jumbe tatu za mwisho hapa. Sajo kutoka Lindi anasema vijana tunakataa kuoa, tunataka kuoa isipokuwa wanawake wakiwa kwenye ndoa hawana heshima na waume zao. Wanawake kwani na heshima na waume zenu bwana. Vijana wengi kuchelewa kuoa kuolewa ni huduma ya ndoa inapatikana kiurahisi mno, ameandika hivyo. Wazazi huyu Msongamalima wa Singida, kuone mtihani, tuwe na hofu ya Mungu ndio tutaoa. Wanasema wazazi tatizo pia, wanaotaka kujipanga wakumbuke Mungu ndiye anayepanga maisha. Meshak Marwa huyo ameandika hivyo. Lakini habari za asubuhi, Isaya Adam kutoka Tabora, wanaume wanachelewa kuoa kwa sababu ya elimu. Elimu sijui tufanyeje hapa, lakini ukifika chuo si unaruhusiwa kuoa pale. Vijana anakwepa majukumu. Huyu ni Jonas Jones ameandika hivyo. Ndoa ngumu, wanaume hawajui majukumu yao hawa kutoka Kibambo. Swala la majukumu, wanaume hawajui majukumu haya. Huyu anaandika 50-50 kwa sasa pia inachangia, lakini pamoja na hivyo mwanaume ni lazima uoe. Michael kutoka Singida, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutufungia kwa siku. Ngoja nikusomee ujumbe wako Hamisi Harage, na umetuma. Anasema salamu alaikum. Wa alaikum salam. Anaitwa Hamisi Harage yuko Zanzibar, anasema kwa upande wake anakupongeza mkurugenzi. Okay, alikuwa anazungumzia swala lile la mwanzoni. Ngoja niangalie kwenye afu Hamisi, mimi nishakwambia usiniulize kama nimeoa au sijaoa, lakini hongera kwako. Anasema Hamisi Harage yupo Zanzibar, chanzo cha vijana kuchelewa kuoa au kuolewa kunasababishwa na mambo manne. Ya kwanza mwenyewe andika ugumu wa mahari, ya pili kutojiamini kuingia kwenye ndoa, ya tatu baadhi ya wazee, lakini ya nne ukosefu wa ajira. Mtazamaji, message ni nyingi mno, siwezi kuzimaliza kwa siku ya leo. Mchungaji, sasa muda umetuishia, tunamalizaje? Tunatokaje hapa?
Mimi labda jambo la msingi ambalo naweza nikalisema baada ya yote tuliyoyasema na sababu tulizoziona, mimi labda niseme tu kwamba vijana wanakosa mafundisho sahihi ya namna ya kuingia kwenye ndoa.
Okay.
Haijalishi una kipato gani, haijalishi una kazi gani, haijalishi una biashara gani. Ukipata mafundisho sahihi, basi utajikuta hiyo hofu iliyowajaa vijana itawaondoka. Na ndio maana vijana tunawasihi wawaone zipo taasisi za kidini ambazo kuna wachungaji, kuna mashehe ambao wana uwezo wa kuwaingiza katika hatua ya kuingia kwenye ndoa. Kuna mafundisho mengi yanayokujenga na kukufanya uwe na uvumilivu, kukufanya uwe na upendo, kukufanya umone kuchukuliana na mwenzio. Haya yakikujaa, basi hautakuwa na hofu tena. 50-50 sioni kama ni shida, maana wote tukisaidizana, na huyu aliletwa kama msaidizi ili tuweze kuyasukuma maisha yaende. Kwa mimi bado ninasema kwamba ni mafundisho yanayokosekana kwa vijana, wa maana muda mwingi wanajiamulia wao, wanakutana wao, wanakubaliana wao, wanafanya maamuzi wao.
Okay. Kila kitu wanamaliza wenyewe bwana,
Utakuja kushirikishwa, wazazi wanakuja kushirikishwa dakika ya mwisho.
dakika za jioni
Matokeo yake ndio hayo, na wengine hata wanaogopa. Lakini wangepata mafundisho na maelekezo sahihi, basi hili janga lisingekuwepo.
mapema. Okay.
Kwa mimi nitoe wito na kualika, jamani, muwaone viongozi wa taasisi za kidini, lakini pia bado kuna asasi mbalimbali ambazo zinatoa mafunzo haya.
Okay.
Msisite kwenda kuwaona na kuona aibu. Utaona aibu, matokeo yake utakaa bila kuoa, na ukioa ndoa siku mbili tatu imevunjika, na hiyo ndio inaleta uoga zaidi. Kwa mimi niwaambie basi, tuwaone mashehe, tuwaone wachungaji, tuwaone viongozi wa kidini, lakini hata asasi zingine zinazohusiana na mambo ya ndoa watasaidia kutufundisha na kuingia kwenye taasisi ya ndoa.
Haya, huyu ujumbe wake Neema kutoka Rorya ameandika hivi: binafsi mimi siwezi kuolewa kwa sababu wanaume wote wana tabia moja. Sasa sijui ni tabia gani.
Hapana, huo ni mtazamo wake, wala hatuwezi kuukubali kwamba ni mtazamo wako, isiwe kwamba ndio wanaume wote wanafanana.
Neema bwana, huo ni mtazamo wako, hatuwezi kufanana bwana.
Hapana.
Alafu Neema, hawa ndo wale wanaosema wanaume wote ni nini, wanawafananisha na mnyama. Ni hawa ambao hamna, kila mtu ana tabia yake bwana, kila mtu kuna namna ambavyo amelelewa.
Ya, kuna watu wanaenjoy kwenye maisha ya ndoa, wanasema yani namshukuru Mungu kunipa mwanamume huyu.
Kuna watu wanafurahia ndoa zao.
Hasa akikusikia unasema wanaume wote hawafai, hapana, hiyo si kweli, ni mtazamo.
Sio kweli. Sasa kwa kifupi, hata mimi nikioa yule ambaye
Sasa umejitangaza, maana mwanzo ulisema wasikuulize, sasa unajiweka sokoni.
ambao mimi sasa nikioa Yule ambaye nitamuoa atasema kwa kweli Mwenyezi Mungu nashukuru kwa mume huyu. Mtazamaji, jina langu ni Alhabibi Abdallah Othman Feruz. Mama yangu mara kadhaa huwa ananiuliza unaoa lini, unaoa lini? Mama, sababu zenyewe ni hizi, miongoni mwa sababu hapa zimetaja na mimi yangu imo. Na mimi yangu imo. Lakini yeye mwenyewe pia mwanzoni alikuwa ananiambia usiwahi kuoa, usiwahi kuoa, subiri kwanza. Lakini sasa miaka miwili tu anaanza kuulizia, bado mama, ile swala halijakamilika. Sawa mtazamaji, nilikuwa na mchungaji Zakaria hapa tukizungumza masuala kadhaa kuhusiana na swala zima la kwa nini vijana baadhi ya vijana wanachelewa kuoa. Kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimebainishwa hapa. Asante sana kwa ambaye bora hata nisingesema, watu washaanza kutuma hapa, oh, nioe mimi na nini.
Tayari watu wameshaanza vitu vyao.
Hapana jamani. Haya mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia mambo kadha wa kadha hapa kuhusiana na swala la ndoa, kuhusiana na masuala hayo ya ndoa na nini, kwa nini vijana wanachelewa kuoa ama kuolewa. Sababu nyingi zimetajwa, wengine ugumu wa maisha, shule imetajwa hapo, na pengine uoga vijana wenyewe, pengine anaogopa kuingia kwenye ndoa na mambo kama hayo. Sasa tumezungumza hapa, lakini cha msingi tumekubaliana hapa kwamba pamoja na changamoto zote, kuoa ni jambo la msingi msingi mno. Dini ya Kristo, dini ya Uislamu, zote zinahamasisha watu kuoa na kuolewa. Tena kwenye Uislamu kabisa tunaambiwa kuoa ni nusu ya dini. Ili dini yako ikamilike lazima uoe. Na kwenye Ukristo pia imehamasishwa mno watu kuoa ama kuolewa. Kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote lazima uoe ndugu yangu, ama uolewe. Acha kusema wanaume wote ni nani hii, ama kusema wanaume wote wana tabia moja, ama wanawake wote ni wakosefu na vitu kama hivyo. Jina langu ni Alhabib Abdallah Othman Feruzi, nilikuwa na mchungaji hapa Zakaria tukijadili swala hili la ndoa. Mchungaji, asante sana kwa kuja siku ya leo, lakini pia siku nyingine tukikuomba, naomba uje, itabidi tuwape darasa la ndoa hawa mabwana.
Amen.
Wale ambao wanataka kuoa sasa tuanze kuwaandaa vizuri, na wengine tu tunachukua mafunzo hapo hapo, kipindi kikifika tusiwe na changamoto sana.
Kipindi kinapofika usipate shida sana, maana wewe unapata mafunzo hapa hapa.
Asante sana kwa sije kawa na shida, najua nipite hapa nimkute hapa na nini.
Yeah.
Mtazamaji, asante kwa kutazama. Naomba radhi wewe ambao umetuma ujumbe na unaendelea kutuma ujumbe hapa. Huyu anataka nini, anaomba nini? Pengine kama ni namba, ngoja nione kama anataka. Okay. Amesema tu waombee watu wote, waoe bwana, waoe watu waoane.
Yeah.
Naomba radhi wewe ambaye umepiga simu sijapokea, lakini naomba radhi wewe pia ambaye umetuma message yako sijaisoma. Nitafanyia kazi siku ya kesho, pia ni siku tutasoma, kwa sababu muda sio rafiki, siwezi kusoma ujumbe wote, siwezi kupokea simu zote. Kwa heri mpaka wakati mwingine, endelea kuitazama Star TV.